Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Mi hata unajua nyinyi wase wengine wanarate Sifuna kwa sababu ya hizi back and forth yeye anashindanga ki yap yap online, kwa sababu ya ile mambo ya ushinda akiongea. But I have not, me, if you ask me Sifuna amefanya nini, hakuna kitu Sifuna amefanya apart from bullying governors and talking bad about the president.
Yeah. Yes.
Nilimtokelezeaga show alipanic. Sikuwa najua Kibe ni mwoga hivyo. Kibe ni mwoga. What? Kibe ni mama.
Yeah.
In real life ni muoga mbana.
Kibe najua alikuwa anapenda sana kukuenjoy.
Okay.
So Kibe was disrespectful, but Redsan does not have that energy.
Sasa ngoja nikupatie. Ngoja.
Yeah.
Now Redsan is worse than all of them. Lembe tu mic hivi, sikia. Mimi na huyo Redsan wako mshanifika mwi. Nataka so tano yangu hapa ama nimkute huko kwa mama yake pali yako anipatie doya. Sitaki kitu yote kudo with it. Mimi nilimwandikia tu message na nakuja paka hapo kwenu wa Mponda kwa mama yako unipatie do yangu tumalizane. Akachukua hiyo story akasema nimetukana mama ya mama.
Iko Nini episode 650.
Iko Nini.
Ikabidi jo to come up na the man himself. 600 ni miaka 650, eh?
Hello.
Tuko na KRG The Don. Hii story ya 650 ilikama paje?
Yeah.
Because nilikuwa naambia tu Ian, episode 650 there is only one guy.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So 650 ilikama paje?
I think hapo tulikuwa kwa episode ma 500 and something.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Mof by the way alini check kitambo sometimes back tupange hii episode, so nikamshow manze lazima nitakam.
Yes.
Alafu nilikuwa na mashughuli shughuli.
Yes.
So tumeipangia by the way. Alafu kidogo kidogo tena na cheki mneti nasikia tena wamebeba equipment.
Yeah. Robbery. Because tunafaa kuifanya, equipment iliibiwa Sunday, tulikuwa tunafaa kuifanya Monday.
Yeah. Monday, yes.
Yes. Yeah.
So alafu saa Monday mimi nilikuwa nishajipatia psych na kam interview nini na nini. So niliona hiyo story nikajua tu hata hii shughuli yetu itaweza. Sasa tutashoot na nini? Na
Yeah.
Yeah.
wamebeba vitu ya man. But poleni sana kama iko nene.
So, yeah. Yeah.
Lakini iko nene lazima iendelee.
Yeah, iko nene.
Lazima iendelee, lazima iendelee hicho. Yeah.
Yeah.
So nilikuwa nakuuliza hii 650 ilikama paje? Like kwa nini uli
Okay, 650 nilikaa nikakuwa nimefuata so many great men wenye wali live on this face of the earth na wamewacha legacy yao for a very long time.
Yes.
Nikakaa nikaangalia Kenya vile saizi iko. President Moi the late alishatuambiaga KANU itaongoza Kenya for 100 years.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa tuko miaka ngapi tangu KANU ianze kutuongoza?
Yenyewe tuko mingi, tuko 60, 63 years saizi, yeah.
70, ni 63.
Na tutafika tu 100 watu wa KANU tu wakiongoza. So na mimi nikakaa nikasema aje, na mimi nikipanga mambo yangu vizuri kwa hii dunia, nipange mabiashara zangu kuanzia mahali mimi niliachiwa na my forefathers, alafu mimi ni pass down kwa watu wangu.
Yes.
Bora tu wafuate ile mambo nitakuwa nimewacha mikakati yangu, tunaweza dominate Kenya na Africa for 650 years.
Yes.
Yeah, man.
Oh, okay.
So umeelewa sasa, eh?
Yeah.
Yeah. Yeah, man.
Alafu ikikam to nini, politics, because politics nimekuwa nikicheki, you're one of the few people who are still two term, eh?
Yeah.
Like ikam to artists, because a lot of artists wamejump onto the one term bandwagon.
Yeah. Yeah.
So kwa nini bado uko two term?
Yes. Unajua mimi ni msee mwenye nikisha set focus yangu kwa kitu fulani, vitu zingine zikikam, wave zikikam, najua ni wave itakam na ipite, kwa sababu you have to convince me na results, sina story, kwa sababu mimi story iwezi niwakia. I've been behind the scenes so many things, so najua what is real na yenye ni sinema, unajua.
Yes.
So the public sometimes inakuwaga very difficult for them to differentiate sinema ya ukweli na the reality, unaona. So the same same people wanatuambia leo ni tuende na slogan ya one term. Just the other day walikuwa wanasema two term, na ni hao ndo walifanya kila kitu ikakuwa venye iko sahi. Unajua, they were part and parcel of everything that is happening at the moment.
Yes.
Then ukiangalia where our country was from that time yenye hii regime ilichukulia gava, Sisi wenyewe tunajua kila mtu hapa ni buda kwa nyumba yake, kila mtu hapa ni mzazi.
Yes. Yes.
Kama tu vile Iko Nini ilikaa ikakuta makamenje zimesanywa studio, au kuchoma hii studio, uliangalia what can we do tuendelee na ndio situation yenye pia rais wetu alikuta state yetu iko imefanywa mambo mbaya na wenye walimtangulia, kwa sababu wale walimtangulia their ways wa tusanye kila kitu, ndio hata yu mse tukimwachia gava tumwachie gava yenye ita collapse in 6 months, wasi watakuwa against yeye.
Yes. Yes.
But amejaribu kila kitu as one man, because Wakenya tunajua it's very difficult to convince us. Leo tunasema hivi, kesho tunataka mtujenge stadium. Mkishajenga stadium tutaki sasa stadium, tunataka barabara. Mkijenga barabara sasa hatutaki barabara, tunataka pesa kwa mfuko. Tukipewa pesa kwa mfuko sasa tunaanza kucomplain mvua inanyesha sana. So we always have something to complain about our country, but hatunanga solutions za kusema mi naweza toa kitu fulani ama nisimamie kitu fulani. Tunakuwaga na always ways of fighting. So mi na preferanga tubaki on the plan. Let us do what we can do as human beings. Hao wengine wana assumption zao, wa assume vitu zao zenye wanataka kuassume. Yeah, man. Najua mi napatanga backlash mingi, hata hii episode vile tu tumeanza hivi italeta story mingi, but all in all
But sasa
It's your opinion.
nimesema Kenya iko, hiyo ni opinion yangu na imaanishi mi ndio mwerevu sana.
Yeah.
Labda naweza kuwa mjinga mbele ya macho yako, lakini mi najua Kenya najua na wewe unajua Kenya unajua. Yeah, man.
Na lakini si unajua wasee wanajitetea, a lot of people have been like, the reason they can't support Ruto is because he in quotes killed Gen Z.
Yeah. Yeah.
So wana justify aje? How are you seeing beyond the killings?
The killing, it's a bad thing to take someone's life so that you can retain power.
Yeah.
That one I can never side with it, kwa sababu hata mi nilikuwa ule mse wa kwanza nilisema wase wasiende maandamano.
Yeah. Yeah.
Sikuwa nasema wase wasiende maandamano ni kwa sababu nilikuwa na support finance bill.
Yes.
Nilikuwa nasema msiende huko kwa sababu wase mwenye mnaenda kukutana nao huko au wako na job tofauti.
Yeah.
Ni ku protect biashara za wase, na pia hawa ni watoto wenye wako na pressure. Ukifinya mse kwa kona sana atakupiga risasi na utakuwa umeachieve the goal, kwa sababu wase wenye tunafaa kuaddress hawayuko kwa hizo streets, wako pahali ingine tofauti. Let us look for another alternative to address hawa wasee bila sisi kuuawa. But wasee wakataka hiyo back and forth, unajua. So hiyo part mimi siko. I don't support killings. I don't support ati lazima mtu fulani akufe ndio ni prove a point. Hiyo z.
Mm.
So kuna kuuliza unaseparate aje Ruto from the killings?
Yeah.
Ama sasa unasema hii ni makarao, hiyo si Ruto?
Sasa unajua mimi hapo siwezi tetea mtu na sitaki kusema ati na separate mtu fulani kwa sababu hii ni regime yake, yeye ndio boss, unajua.
Okay. Okay.
So na mimi sijai kuwa polisi na mimi si msemaji wa polisi, so hiyo ni responsibility yao.
Yeah.
Hao ndo wanakuja kujitetea kwa mambo yao. Mimi naweza talk about the political side of it, but mambo ya killing and all the bad things that happened during that time, I can't go into that.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
But sasa uko na, nilichekinika uko na political ambitions.
Yeah.
Unataka kurun for senator ama?
Nataka kuwa senator Nairobi County. Yes.
And what do you feel about that? Tukianza na so far in quotes hauko kwa conversation.
Yeah.
Wase wengi wamekuwa wakisema ni either Jalango or Sifuna coming back.
Yeah. Yeah. Yeah.
So do you feel they're underestimating you ama have you even started? Because apart from social media, I don't think nimekuona kwa ground.
Yeah.
So
Ama una test waters
Z. You see, kuna watu wenye wanajua kuconvince wa Kenya ni difficult.
mm.
That's why they are starting so early.
yes.
Na kuna msee mwenye anaaminia mimi nikianza hii shughuli nitaipiga na 6 months, Kenya wase wamefanya na 2 years, nitaifanya na 6 months, unajua?
Yes, yes.
So these people kwanza wenye sitaki kutaja jina ya msee kwa sababu mimi sijakuja kukampenia msee. Wengine wanajua hawawezi kuwa re-elected place wako sahi. So they are trying new, kwa sababu you know me, I sit down with all these guys every now and then.
Yes.
We always meet a few other places here and there. So najua wanajua uwezo yangu na wanajua mi ni nani kwa ground. So na si hao watajichagua, ni wananchi watachagua.
Yes.
At the end of the day wananchi wameshajua hawa wasee wakifika huko ni wasee wanajisahau, wanafocus na maisha ya na maisha yao na Kenya yao wana benefit.
Yes.
Juu ni vigeugeu, leo wanasema hivi, kesho wanasema vile, but ile job walipewa ya kuprotect interest ya mwananchi hawafanyi.
Yes.
Wanaangalia tu nitafanya nini nipate nivuke na kitu fulani leo, kesho kuna form fulani pia imetokea, niko hiyo side navuka nayo, na get, but hausimami firm kutetea msee mwenye alikuweka kwa hiyo position of power.
Yes.
Yeah, man.
So okay, hapo I think umechomea Jalango ukisema that watu wengine wanajua hatachaguliwa tena. So na switch positions, but unajua tuseme Jalango is one thing, but Sifuna is a whole other ball game.
Yeah.
If Sifuna decides to stay and run for Nairobi senator, do you give yourself a chance?
Yeah. Yeah.
Because Sifuna is different.
I'm going with him head on. Unajua mi nawaambia hapa, hakuna msee anajichagua.
Yeah.
Ni wananchi. Unajua kuna saizi kuna hype ya msee fulani na fulani. Unajua kwa sababu ya nini? Saizi wase wenye wanafanya campaign wachache sana. Not everybody ako na ambition saizi ako already on the ground. So many people watakusimama different positions, and that time itakuwa every corner hakuna kitu kingine inafanyika, ni unasikia kuna truck imepita hapo, wasa wanaomba kura ya mtu fulani, ingine imefika.
Yes.
Kutakuwa na a lot of noise kwa ground. Hiyo ndio time sasa tutajua who will go who, on what position and who is gonna win and who is gonna lose, because sisi wote tunajua vile Wakenya huchagua. Wengine watachagua kulingana na background yenye wametoka.
Yes.
Kuna wenye watachagua kwa sababu ya chama fulani. At the end of the day, the conversation that is online itaisha, itabaki ni ile job inafanyika pale kwa ground. Unajua sisi wote tunako, yani Wakenya wanakuwaga wajanja sana online, wanakuwaga werevu sana, but time ya voting ikifika hapo sasa unajua wenye wataamka asubuhi ni wagani. Kwanza hawa watu wenye naonanga online wakipiga kelele, hiyo time hiyo siku watakuwa sherehe. Asubuhi wanaambiwa waamke waende wakapige laini, wanasema hawawezi enda hiyo kazi ya ufala. Kwanza kukiza nyesha kidogo, hiyo story sahau, utakuta tu watu wawili ama watatu. Yeah.
Okay. But sasa nini, why senator? Because hiyo nilikuwa na study juu ya China, nika find something very interesting. That in China, for you to end up kama Jinping, ule uko pale juu, you have to go through steps.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaanza ni kama level ya MCA.
Yeah.
Ukishatoka level ya MCA, kwanza hata si MCA, unaanza as the village elder.
Yeah.
Kutoka village elder unaenda MCA, kutoka MCA unaenda MP.
So una climb the ranks.
Yes.
Yes.
Senator is a very high position. Why not MP first? Kwani una feel like the whole of Nairobi, and how do you then convince the whole of Nairobi to
Okay. Mimi kwanza, mi as mi nilikuwa nataka kwenda for MP.
MP wa?
Nilikuwa nataka kwenda kujaribu. Si kwenda kujaribu, I wanted to vie for MP Naivasha because that's my hometown.
Oh, okay.
And then so nimekaa chini na a few of my friends, tukaangalia, tukaona where I'm needed most, it's Nairobi, because most people that I deal with, they're in business, and the most affected part of the country is in Nairobi. And mi ni msee hukaa na watu wengi sana, ni vile si lazima ni explainie watu ni nani na nani na nani na nani. Tukaona tukikaa Nairobi, tutapanga Nairobi kwa a better place for business, because hapa ndio headquarters ya kila kitu.
Yes.
So itakuwa easier for even investors kukam na kuinvest more tukiweka zile policies tunafaa kuimplement Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio backbone ya country. Yeah, man.
So hizo policies ndo watu wanataka kujua, like what would you do different from a Sifuna, for example?
Okay, you see, like now, for me, mi hata unajua nyinyi wase wengine wanarate Sifuna kwa sababu ya hizi back and forth yeye anashindanga ki yap yap online, kwa sababu ya ile mambo ya ushinda akiongea. But I have not, me, if you ask me Sifuna amefanya nini, hakuna kitu Sifuna amefanya apart from bullying governors, and talking bad about the president.
Yeah. Yes.
But yeye ile job alipewa ya kutetea county government ya Nairobi ipate funds from the main government na kuimplement hizo, ku make sure hizo funds zimekuwa implemented hapa Nairobi, hajafanya kwa sababu Sijawahi msikia hata akiquestion what's happening on ground, kwa sababu kama hapa South C yenyewe nimekaa mtu leo, barabara hata hakuna, ikaa ocha, unajua?
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Na nyinyi mko hapa mnasema Sifuna.
Mgeni siku ya kwanza.
Yeah?
Yo, ni poa umesema hivyo kwa sababu
Yeah.
Yeah.
mwambia gasi that hii baro iko hapa.
Mm.
Hii si baro mimi nilikuwa najua ile South C, nilikuwa najua hii si hiyo South C.
Afu
Mm.
Na mnasema mko na senator anaitwa Sifuna. Mimi nikikuwa haiwezi kuwa, yani kama gavana wangu leo angekuwa ni Sakaja na mimi nimekuja hii barabara hapa, mimi nisingetoka hapa kabla hii road sijaona wase wanatengeneza.
Mm. Mm.
Lazima itengenezwe kwa sababu najua funds ziko, na ni mimi nilienda nikatetea hizo funds zikatoka kwa national government, so najua doi iko, so ni kwa nini barabara haijaundwa?
Mm. Mm.
Unajua? So Senate inafaa ikuwe ni kama opposition in government ya governor. Unajua hivyo? Kwa sababu governor ndiye ako na budget, lakini Senate inafaa ikuwe ni kama yeye ndio opposition, but ako kwa position of power that you can call shots.
Oversight. Mm.
You need to know why. Kwa nini wewe hujafanya hii responsibility? Hii ni responsibility yako. Kwa nini watu wanavunja magari? Kama umebuy hii ndai mpya saa hii, kesho usikie rim imevunjika, utasikia aje? Na umeinvest na unakatwa bado do, kuna do unakatwa ukibuy ngata, unakatwa do ya kumaintain barabara.
Yeah.
Barabara haimaintainiwi. Hautasikia fiti. Hosi hakuna dawa, na hizo hosi ni hosi zina fall under county government.
County government.
Unajua watu wengine unakutaga watu hata hawajaenda shule kwa sababu ya nini? Labda mvua ilinyesha shule vitabu zikanyeshewa, hawajakuwa supplied with new materials, na pesa inafaa itoke kwa national government. Where are you? Lakini wewe uko juu ya magari unazunguka Kenya mzima kujionyesha vile wewe ni celeb in politics. That's what they are doing.
You won't feel like utakuwa celeb kwa politics.
Damn.
Mimi azi mi hata mi ni star kwa mziki, lakini I don't even do that so much. Unajua, na focus, I can even disappear on the internet like for a whole year and go and focus on other things on the ground. Unajua hii mambo ya kutaka kuwa kwa headlines all the time inakuwaga addictive sana. Na sasa hawa mapoliticians wetu, most of them, they are addicted to that, being on the news, thinking you are doing something great, but you are just rubbish politician.
Yes. 'Cause vile umebonga juu ya potholes, ni mtaa gani wo spend like a lot of time?
Yeah.
'Cause mi nishambia wase juu ya hii place, like ukiingiaga tu South C, Nairobi West, that whole area basically hakuna barabara.
Yeah. Yeah.
Alafu kitu funny ni it's been like that for the past 6 years, but pothole moja ile nimediscover Nairobi ile waga inani surprise ni Mpaka Road. Hii nje ilikuwa mbele ya place iko inaitwa kina Rezoras. Hiyo ni
Yes.
Mm, Mpaka Road.
Mpaka.
Yes.
Mm.
Ushanotice kuna pothole fulani iko katikati ya barabara
Biggie.
bigi, ni shimo literally.
Yeah.
So waga ukinini una size gari upite juu yake, 'cause taya moja ikiingia hapo, and it's just been there, and you're there wondering, this is a rich neighborhood.
Mm. Yeah.
Unajua hata vile umepataga
Yeah.
Mm.
other developed countries, rich neighborhoods waga kila kitu kina work, poor neighborhoods nothing works.
Yeah.
Kenya ni everyone is affected,
Everywhere is not working right now.
Mm.
mpaka uko there like, hey.
Yeah.
Because even the same was complaining hapa between Sarit and Sankara, yes.
Sankara, yes.
Yes, it's been
Yes.
Hapa nakaocha.
like that for how many years?
Exactly. And that's not the Westlands we used to know.
It's not even for pedestrians
Yeah.
You know.
themselves kutembea hapo.
And me, I cannot come here and start tetearing people at just because nimejialign na yeye ama ni beste yangu, unajua bafanyi, unajua?
Yeah.
Yeah, man. And this is a platform where we need to speak and say the truth, unajua?
Mm.
So ni mtaa gani nilikuwa nakuuliza, ni mtaa gani wo spend maybe home ni wapi na ofisi ni wapi, ni place gani wo spend most of the time na ni barabara gani ukuudhi 'cause inakuonyeshaga tu incompetence iko?
So most of the time, okay, mi hutumia, okay, naweza sema barabara za, not za main main, like za mitaa mitaa, I will say like barabara kama ya Garden Estate iko na a lot of potholes.
Yeah. Pia ni ujinga bado.
Yeah. Uende barabara kama za Kileleshwa huko ndani ndani, saizi zimeharibika. Kilimani kwanza hata ndio worst.
Yeah.
And then you go to sasa kama hapa, unajua kama hii yenu sijakuwa nikipita hii barabara for some time, but it's not what it used to be.
Yes.
Unajua kama kutoka pale kwa mosque kurudi all the way mpaka pale Nini Moi Educational Center hapo.
Yes.
Mm.
Yeah, Mai Mahiu.
Hiyo Mai Mahiu Road haikai kama hiyo barabara jo.
Mm.
Hata uende hivyo west, hiyo barabara yote haikai. Uende Parklands, barabara ziko na potholes kila pahali, unajua. So all over Nairobi saizi barabara ziko in their worst ever conditions.
Mm.
Yeah.
Yes, 'cause kuna ingine moja pia hapa nicheki siku hizi Uhuru Park kuna place magari husimama, kitu kaa hiyo. Kutoka hapo nje ya Uhuru Park, si ndio msee alisetigi ndai ikienda hivi na mse wa ndai ako ameona aliingia hapo, taya ili disappear kwa it's crazy.
Oh, okay. Mm.
But sasa unajua kuna watu watasema that's the governor's job more than the senator, 'cause tukiangalia senator, hizo roles ni representation of counties.
Yeah, but you see now, yeah. Yeah.
Senators represent their respective counties and protect the interests of county governments.
Yeah.
They consider, debate, approve bills concerning county governments. Revenue allocation, they determine the formula for allocating national revenue.
Yeah.
Alafu oversight, and they oversee the national revenue allocated to county governments.
Yeah.
So you see all these things, and asema development is not one of my, aseme maybe Sakaja anapatiwa, si atasema Sakaja.
But oversight ndio job yake. Yeah, nasema mi sijasema issue yake ni kujenga, but oversight.
Yes.
Unajua, Mof, nikijua tulikuwa tumekupatia ngiriso ubuy lens fulani, nikam kwa hii show nikute hiyo lens haiko, unajua ni mimi ndo nitauliza wa kwanza, mbona ile lens haiko na tulikuwa tumekupatia?
Yes.
You get, like mwananchi place yeye ako hawezi jua information enough kama ule mse mwenye ako Senate, juu yeye ndiye alienda akatetea from the national government kaunti yake ipatiwe do fulani, do fulani, do fulani.
Yes.
Hiyo do ikireleasiwa lazima yeye anasisiwa, sio?
Yes.
Na anajua kwamba hii do imereleasiwa, so yeye atakuwa anajua, okay, hiyo do ireleasiwa siku fulani, inafaa ifanye job kuanzia saa hii mpaka saa fulani. So hiyo time ikilapse na results hakuna, nani anafaa kukuwa mtu wa kwanza akitoa hiyo information out? Ni nani?
Okay.
Mm.
Yeah.
Yeye ndiye anafaa kukuwa anajua hiyo information first, and kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameenda kutetea from the national government kwa county government, but yeye ako kwa magari anapiga kelele tu all the time.
Mm.
You know these people.
Si analinda mwananchi?
Sasa kupenda mwananchi si kushinda na yeye.
Eh?
Kupenda mwananchi ni kumfanyia ile kazi, kulinda.
Analinda mwananchi koja.
Ah, jamaa tu ni mategi tu.
Na kampeni zako usha hit the ground running?
Anasema tena need 6 months peke yake, sindio?
Mimi I don't need much time.
Mm.
Hakuna msee nikitoka tu hapa nje, out of 10 people, 9 people know my face.
Mm. Mm.
So I just need to convince them and align myself. You get? And then tupige job.
Ama kwa nini 6 months? Ama ni vile unajua sometimes you work with 650 figures.
Ni 6 months tu kwa hii mambo tumalize shughuli.
Yeah.
Ya man, wase wa Nairobi wamechoka na story, wamechoka na drama na mavipindi, kwa sababu leo ni huyu, kesho ni ule, unajua?
Mm. Mm.
Ya man, kama ni kukaa kwa news, nadhani hata nyinyi watu wangu wa media mtanishikilia. Hawa wase tutawazimia makamenje na ma microphone hiyo 6 months, wataonekana pahali, watasahaulika in 6 months.
Yeah.
Yeah.
Kwanza nini, of course one of the things pia Nairobi saizi ni stori za insecurity.
Yeah.
Sijui kama ulicheki kuna clip iko ina go round ati kuna kitu, kuna wase wanaitwa mwewe saizi, ati wase watatu unapata ati wase wa nduthi
Mm. Kuna nini, kuna squad.
Yeah.
Mm.
wanarol wakiwa wase watatu, alafu wako na hama, wakipata msee wanamtandika hama ya nyuma, alafu sasa ndio wanakurob, so narob msee akia.
Yeah. Yeah. Oh, my pedestrians.
Mm.
Okay.
Yes.
Okay.
So insecurity,
Yeah.
ukiwa senator, what would you do about insecurity and what do you think can be done about insecurity in Nairobi?
Okay. For insecurities, you know that one is a bit sensitive. Ina fall under National Security Council.
Yes.
Na hiyo ni docket yenye ni very sensitive.
Yes.
Me personally, what I will try and do is make sure that our roads, ile budget imewekwa ya kuweka lighting iko fully allocated. Na kwa hiyo
Unamulika mwizi.
Mm.
mulika mwizi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni ku make sure kutakuwa na a way of communicating with people wenye unajua kama hii community policing, una make sure hiyo kitu imeactivatiwa sana, kwa sababu unajua wase wa mtaa fulani wanajuanaga wote. Hata kama mtu ni mgeni kwa hiyo mtaa, hao ndo watajua huyu ni mgeni amekaa.
Mm.
Yes.
Na mambo kama system ya nyumba kumi inafaa irudi, wase wajuliane hali nini nini, so that incident ikifanyika inakuwa easy and faster for people to respond. Unajua, kwa sababu wase uiba kama hii mtaa hawezi toka hii mtaa, Wanatokaga hiyo mtaa ingine, unaona? So ni kumake sure kila kitu iko in order. Kama ni bike za hii mtaa, kama ni za kutoka mtaa ingine zikionekana hii mtaa, lazima ule chairman wa mabike ajue zimekuja kufanya nini na shughuli ni gani, kwa sababu tukiachilia kila kitu iflow freely, wase watapoteza vitu nyingi sana na life more pia zitapotea in the process. Yeah.
'Cause reason nafanya na kuuliza juu ya security ni you're one of the guys wale nakujuaga nakuonaga kwa social media ukiwa kwa ndae ukitembea like 10 million shillings. Na kuna siku moja nilikuwa na react nasema u tempt fate sana, considering, and the reason why I feel like you tempt fate is because Nairobi has very crazy drivers. That means that utakuwa umekeep left, upatane na msee wa boda amekeep right, anakuja kwa direction yako, and the natural instinct would be kama unaenda kumgonga utataka kuswerve, na anytime umeswerve anything can happen after that. So yes, wo feel aje ukitembea na hii, ama tupostia
Itakuwa ni accident hiyo.
Actually
after ulishatembea na do 2 days ago? Because kama ni the same day, buda, una risk jo, una risk.
tushai react, tushai react tu kwa hiyo video nikasema
Sitaki kutoa hiyo information kwa sababu ni part of security.
Yeah.
So hiyo ni part of security. So siwezi toa hiyo information. Ningetaka ni explainie mimi hufanya hivi, security measures yangu iko hivi na hivi, but nikitoa hiyo information nitakuwa nimepatiana security detail yangu. So wewe tu jua mimi niko safe na nakuwaga nishajua there is no risks in between mahali natoka na mahali naenda. Unajua? So niko safe.
Na wasi wakiamua kuexperiment, unachiki sasa nao.
Wewe jaribu tu, wewe hiyo siku ikifika mtu anataka kuexperiment, wewe utasikia tu kenye itafanyika.
'Cause ulisema watu wakijaribu wana get rich by accident.
Sawa, wacha wa get rich. Wacha wa get rich. Unajua itakuwa ni bahati yao hiyo siku.
Yeah.
Lakini wewe utasikia kitu itafanyika. Yeah.
Okay, so inamaanisha, are you trying to tell us ume get
You won't reach there.
Wewe usijali baba, wewe tuache mambo mingi.
license? Yeah?
Wewe usijali.
Si lazima tukuulize 'cause
Wacha, usijali, utakuwa unanipeana tena. Kwa sababu hiyo itakuwa ni detail. Kama wewe saizi ukiweka lock useme sasa nimeweka hii lock, nimeweka hii lock, ukifika hapa inatakikana hii password na unawaambia password, watakuchukua.
Yeah.
Yeah.
Mi of course password siwaambiagi, lakini kuna time kwa nani kwa nimejaa nilikuwa naambia wasee lock iko hapa.
Mi hata siwezi waambia, nawaambia sasa round nimeng'oa mlango, nyi kujeni ndio ikuwe rahisi. Sasa wakikuja hiyo siku atakam, ndio ata find out kenye ina happen kwa ground.
Yeah, watu wana miaka 650.
Pata ni armored.
Watakutana hiyo siku.
Will take them 650 years.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause alafu hiyo nini, like familia hakunaga watu wako worried juu yako, juu ya kufanya hivyo?
The good thing na mimi ama na familia yangu, kila mtu ako na shughuli yake. Unaona? Na plus mi si mtoi, unajua? Mi ndio I think first born mtaani. Na kila mtu ako na shughuli zake. So ni public ninakuwaga worried sana about mimi, lakini mi sikuangi worried about myself. Unajua? Plus wase nakuanga nao around wanakuwaga wanajua kenye ina happen. Yeah.
Okay, because sisi I guess as long as
Okay.
Usishtuke, iko sawa.
uko safe na as long as unajua, 'cause I think Nairobi, I feel like Nairobi is getting unsafer. Do you feel that like Nairobi is gonna get more unsafe, like as things?
Yeah, Nairobi pali imefika sahii, security yako si ka kitambo ulikuwa unaiwachia serikali kuchungia. So sahii lazima uongeze another layer of your own security ku make sure kwanza uko vigilant, mahali unakaa, surrounding unafaa unajua nani na nani na nani wako around wewe, especially kama wewe ni public figure. Unajua kuna ile kitambo ulikuwa na chill tu, ni aje KRG nini nini, sitauliza mse. Lakini this time I think from 2 years back nilirobiwa simu.
Oh, okay.
Unajua?
Wapi?
Ili snatchiwa ma?
Walinisnatch tu simu. So kutoka hiyo time sitrustigi anyone.
Oh, okay.
Kwa event ama kwa baro tu?
Hata kama ni fan, ilikuwa tu kwa baro. Ilikuwa tu huko mamtaa mtaa, side za Ridgeways huko, ilikuwa Sunday. Wase wa bike alitoka yeye, akatoka huko chini na bike na akakama akachukua simu na akaishia.
Rejoice.
But nilimpromise lazima nitamchukua. Na nilimchukua after kama 5 days. Nilimtoa kwa bedroom tu.
Hiyo ndio kitu moja waga ni I think that's one of the things mso notice very fast ni it makaro wa Kenya wakiamua kusaidia kuget msee au kupataga, sindio, au
Juu ya mtu.
Yeah.
kupata haraka sana, eh?
Unajua Kenya tuko fiti in terms of technology wise, and then resources pia ziko.
Yeah.
So msee akitakikana, yani Kenya ni place tukikuhitaji ile seriously tunakutaka, hauwezi maliza 48 hours.
Kwanza hata you need paperwork.
You don't need 48 hours kutafuta msee
Kuna
Yeah, so if you are a thug hakuna rights.
Kenya.
zile za majuu ati we have to ati ni tuko na hii order ya kutafuta.
Hawezi.
Ah, zi. Kama ushafanya crime na Kenya tunatafuta ni kitu yenye tukikupata naye ndio evidence. Hatuhitaji mambo mingi.
Yeah.
Yeah.
Alafu nini, acha turuke back to music kidogo.
Yeah.
So music of course, majuzi umejipata umetutolea ngoma moja mwecheche. So kwa nini unafikiria ulifall kwa radar ya nani, ya Malcolm?
Yeah. Unajua, okay, siwezi jua kwa nini, kwa sababu unajua ni content creator. Na content creator raha yake ni akifanya content iende sana, si ndio?
Yes. Yes.
Hakunanga mtu anafanyaga content ikuwe boring. So na mimi kumsaidia, kwa sababu nimesaidia watu wengi, si yeye peke yake. Nikiona tu msee ana struggle, anaona ana mention jina yangu ndio apate hiyo attention, na kupatia tu attention, kwa sababu hakuna pahali nitapeleka hii attention yangu yote. So kama naweza ni kukuambukiza FM, na kuambukiza tu uone kama itakusaidia sana. You know, yeah.
Yeah, but 'cause nakumbuka hata kwa hiyo nini alikuwa anasema that, ama alikuwa na imply that you'll always get respect for everything except music.
Yeah.
What do you feel about that?
It's up to him because he doesn't know me. I don't know him. He doesn't know my story about me and music. You know, and he's not the gatekeeper of music. He's not, yes, Michael Jackson. Unajua, he's a nobody, you know, in this industry of music. I don't know him for music as well, you know. I know him for driving trucks and talking too much, you know. And me, yeah, me, I can't talk about trucks.
So Hannah can't talk about tracks. Music tracks.
So unaona, so na mimi sasa, mi najua music, what music is to me and how I feel when I'm doing music and what music has changed in my life. Yeah. Yeah, it doesn't have to be out there for the public. Yeah. But mi najua mi ni godfather wa hii muziki ya Kenya kwa sababu nimeshikilia wasanii wengi sana from zero. Right now they are feeding their families, they are doing well in life, they changed their life completely because of my work and the music that we were producing, you know. Yeah.
Oh, so
Yeah, and I see hata juzi kulikuwa na show ya nani? Ya Nyash. Hii alifanya juzi. But yeah.
Ulisha? Uliattend?
No, I didn't attend, but it was a dope show according to what.
Yes.
But I did Now You Know ya Nyashinski, and that was the comeback song ya Nyashinski. I produced it. I was the executive producer in my studio, and people don't know that.
Yeah.
So
Yeah, sikuwa najua hiyo.
Ile yenye ali comeback yake.
people talk a lot of nonsense. Yeah, now you know.
Now I know.
Yeah, yes.
Yeah.
Now you know. Yeah. It was produced in my studio.
So mlipatanaje na so Nyashinski alienda paje hapo? 'Cause Nyashinski anajua wase wengi sana. Like how does he end up in your
Yeah, I don't know how it happened, but Mike Black, you remember Mike Black?
Yes.
Was my producer back then in my studio at Fast Cash Records.
Okay. Yes.
And I think the connect came from Kiga.
Yeah.
You know Bitia Kiga?
Yes.
Yeah, so I don't know what happened, and then I don't know how they recorded the song, but the song was sent in to our studio, and then we did the mixing and the beats there. Yeah, yeah.
Oh, okay.
So you can play different roles kwa music ya msee na msee hata asijue, unajua.
That time.
Na you don't have to explain everything to everyone, you know. I discovered so many artists myself. I funded their music and they're doing well in life, you know.
So, artist gani?
So if you're saying ni ku like you are the executive producer, was there a fee ama ulimfanyia tu?
No. Me, you know, you see, so many people do because of money.
Because that hiyo ndio inaweza kuwa help sasa.
Me, I don't do music because of money. I do music because I love music. You know, and music is something spiritual to me. You know? Yeah, man.
So, mshai nini na Nyashinski after that? Like mshai interact after your story, you know?
No. Not really, not really.
Oh.
I think tulishai interact, I think once or, yeah, once. Yeah, but it wasn't that musical, you know, it was just, we were just having some good time, some other place. Yeah, me, Bien and him. Yeah, yeah.
Oh, okay. Okay, no kusema uli discover artist, which artist are you talking about?
So many. I don't want to mention people because I think it's public knowledge. Pia at the same time sitaki kuadvertise ya wasanii wengine. Wow.
Yeah, those you can be proud of.
Yeah, I'm proud of so many artists that I did music for. But at the same time, right now they are big names. I don't need to tell the public, unajua kama si mimi au ungejua fulani, hiyo ni utoto, hiyo ni ufala.
Yeah.
Yeah. They know.
Okay.
Those ones who know, they know. Yeah.
Na nini yako na relationship na Dufla saizi kwaje? 'Cause mlikuwaga pamoja at some point na siku hizi
Yeah. Tuko pamoja bado. Tuko pamoja sana.
yeah, sionagi mkidu like enough music pamoja, enough collabos, enough mlikuwa mpaka na podcast pamoja like.
Okay, spending time pamoja physically ndio kidogo tumepunguza, cause mimi nimekuwa nikiventure into other things, you get. But yeye ame advance kwa mziki, ame push mziki. But kuongea kwa simu I think is a daily business. Unajua? Like hiyo ni kama daily ama one, kama ikipita sana labda 2 days max. Yeah, lakini kwa real life kidogo ndo hatujakutana. Yeah.
Na hii nini ilihapenaje? How does in quotes, a boy from Turkana mpatane na yeye? Hii friendship ili,
A boy from Naivasha.
Okay, unajua,
yes, hii friendship ilikamaje? 'Cause it's a strange friendship in its own way.
okay, you see, me I have in the industry ya mziki niko na mabeshte wangu wenye, how will I say, they are so much talented, but hawakuwa wanapatiwago highlights.
Yes.
So mi nawajua, najua huyu ni beshte yangu, ni beshte yangu, hawakupatiwa highlights. So kuna time niliwaambia ni aje, mi I think mi niko na form fulani na hii media lazima tu attack style fulani, kam tukachore tuone tutaingia aje kwa hii game.
Yes.
So tukaanza kuipiga mimi fulani fulani, unaona. So Dufla akakuwa one of the guys, akasema mi nakufa na mzee mpaka mwisho.
Okay.
So tukakuwa tuki build pole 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 mpaka tukakuwa we are the guys who we are today. Yeah.
Oh, okay.
Yeah. But sasa another thing, Dufla vile ni Masai, pia mi niko na background ya umaa,
Yeah, 'cause Si Dufla ni Mturkana ama ni Masai?
but still ni wa Maa, sio? Samburu si ni wa Maa, ni Maa family tu, yeah.
Yeah. Yes, yo, whatever. Yeah.
Yeah.
Yes. Oh, okay.
So na mi pia niko na hiyo background. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, 'cause hiyo nini ninashindagwa. Na sasa pod nini hapa?
Pod naye tulikuwa, pod ingeendelea kwa sababu pod tuko tuna studio kama hii, tulikuwa tunaifanya mtaa.
Oh.
So naye pale mtaa ilikuwa imeshika sana I guess after COVID, si ndio? Hiyo time ya COVID, kwa sababu hatungekuwa kila pahali. Sisi ni wase wa happy sana. Tungeenda out. So the only out tulikuwa nayo ni mbele ya kamera, tupige mavitu zetu hapo, magedha iende, watu washike shughuli mchana. Lakini sasa tulikuwa tunairecord usiku, so ina interfere biashara zetu za mchana. Unaona? So ikakuwa tujipate tena time, tulikuwa tunafanya episode kama 4 ama 5 kwa siku. Lakini naye kenye tulikuwa tunaongelea topic ni topic zina happen on specific days. So unaona tukisema tufanye episode kadhaa
Itakuwa relevant.
haitakuwa relevant. So tukaona tena hii kitu inatuwastia time. And then pia ilianza kuleta shida kwa nyumba ya Dufla, kwa sababu Dufla saa ingine tukipiga anasema mimi siendi mtaa, wacha tubaki paka ke. So nakuta mamazi wa kwake ananiwekea lawama.
Oh.
So tukaona tutaharibu familia hapa in the name of to entertain wa Kenya, na haituletei shangwe sana.
Oh.
Yeah.
Diligon afanye due diligence.
Yeah man. So
Oh.
Na dilidali, yeah.
tukasema chorea hii kitu, lakini tukipata wase wengine wanaweza i-host podcast, inaweza endelea juu ilikuwa ina entertain wase wengi.
Yeah.
Yeah man.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini, kitu fani ni saizi tuna record usiku. The last time pia tulifanya pod na wewe ni usiku.
Usiku, yes.
Nini you happening in daytime ile huwezi take some time off kudu like?
Bro, mi ninafanya kazi mob. Hey, manze mi ninafanya kazi mingi. Yaani nikiamka asubuhi, kama kutoka asubuhi mpaka saa 5 niko kwa different job. Sasa ninafanya kazi ya niko kwa mjengo. Sasa hiyo ninajua nani ako ni site gani inataka na simiti, nani anataka chuma, nani anataka, nani hajapatiwa do, nini nini, mimi na chill nikifanya mambo zangu, kila kitu iko align. Nikitoka hapo niko na mahali ingine naenda kufanya deliveries ya Labda kama nimeshafanya job, ninaanza kudaidai pesa kidogo hapa kule. Nikitoka hapo niende tena bado kwa factory niangalie 1 2 1 2. Niko na mambo zangu mingi.
Nini factory ya?
Saizi nafanya production ya tissue paper. Yeah man.
Oh damn, Kenyans are full of shit. Ukaamua tu, let me help them.
So mimi mkitoa shit mimi nachukua nyama.
Yeah.
Yeah man.
Oh, damn.
Yeah.
Ah, so like una you do for a certain brand ama ni brand yako? Uko na brand yako ya?
Kampuni yangu. Yeah.
So nakuuliza, like, do you have a brand of toilet paper ama unatengeza?
Yeah, I have a brand.
Inaitwa?
Niko na Charming na ingine inaitwa Number 2.
Oh.
Yeah.
Oh shit, number two, number two sijui jo.
Ya same too.
Oh, number two ya sim two, eh? Shit.
Yeah.
Oh, but Charmin ile najua Charmin moja waga international.
Yeah.
Ile mpaka waga na hizi za kupanguza nini. So,
Wet wipes. Okay.
si wet wipes, ya kupanguza kitchen sinks and whatever. What is it called? Your kitchen counters.
It's just a name. It's just a name, yeah.
So yako iko na association na hiyo amazi.
Hapana, hapana. Yangu ni Kenyan brand.
Yeah.
Yeah.
Because I think kuna Charmin, wacha nicheki je.
'Cause pia hata hiyo number 2 watu husemanga nimeenda number 2. Ah, nice. Okay.
Yeah.
Yeah, so naicheki jo. Kuna Charmin waga natumia kabea jo.
Yeah. Yeah. So yetu pia iko na bea lakini color sasa ndio different kidogo.
Yeah, so lakini inaandikwa pia hivi.
Yeah, hivyo hivyo tu.
Uliamuaje tena? Uliamua Kenya ni China nini?
Mr. Charming. Mr. Charming. Yeah.
Yeah, si uliamua Kenya ni China ni because ni learn something very interesting about China.
Yeah.
Na China kunaga stories za kupatent anything. That's why unachekigi ukiangalia Jetour ile gari yao. So unacheki ni kaa Land Rover.
Yeah. Yeah.
Nga defender kabisa.
Hakunaga huko huko ni kwa gari
Yeah, hawa wanajua China, the reason why wame advance sana kuliko wase wengine, them they don't waste time in inventing. Them they copy what you have and then they wana advance kiasi.
Yeah.
Yeah, man, then they make it cheaper. Na tunasonga.
And they make it. Na pia they can
Them they deal with masses. It's not about who came with what first. Yeah.
Na pia they can make it better. When they make it better, they make it better.
Yeah.
Of course unakuwaga msema ndai, ushafikiria juu ya kuchukua ya kichinku ama bado?
Ah, nachukua, lazima nichukue BYD. Lazima nitachukua BYD, eh. Nimekuwa hata nikiangalia angalia Jetour pia, si mbaya.
Yeah, hiyo Jetour uka nakaa poa sana.
Eh, iko fiti, eh. Lazima nitachukua mchinku moja ya kuingia ingia mashimo kidogo, kwa sababu hizi gari una spend a lot of money buying a very expensive machine. Alafu barabara ndo hizo unaziona. So una msee mwenye amebuy gari expensive na anajua pain ya kuendesha gari sahii Kenya. Kwa hizi potholes.
Yeah, hizo portals ni serious.
Yeah. Yeah.
Alafu umechekizo za machinku, nilikuwa na chiki moja. Okay, so BYD leo nilikuwa naambia Ian tu leo tu, hata kabla ukuje.
Yeah.
Nilikuwa naambia ti leo ndio wame announce that wame come up na battery. As ilikuwa ni Huawei. Huawei wame come up na battery ya ndai
Huawei, yes.
Yeah.
ile inachajiwa for 5 minutes.
Yeah.
Na hiyo 5 minutes inakupeleka 3000 kilometers.
Ah, so unasikia sasa vitu maridadi.
5 minutes, 3000 kilometers.
5 minutes, imagine una park gari 5 minutes una 3000.
Yeah.
Hiyo ni Mombasa mara, unaenda Mombasa na kurudi mara 6.
Si ndio? Like wale wasee ni crazy sana.
Ii balaa.
So kulikuwa na hiyo.
Wow.
Alafu sasa kuna ingine nilisoma last week, ilikuwa ni suspensions. The same way AI, si tunatumia AI sijui kujiandikia nini, wamekame up na suspensions at intelligent zitakuwa zinasoma barabara.
Yeah. Kuuliza feelings.
So ati ndai yako inasoma barabara design, itagonga pothole, but suspension is so perfect hautajua kuna pothole hapo.
Yeah. Wow. So ishajua pale kuna pothole fulani, so nita adjust this much ama unajua eh.
Ishajua. Ina just like uliwatch ile video moja ile ilikuwa walikuwa wameweka ni Benz, BMW, Audi, alafu na gari ya kichinku zikipita bumps, alafu ulicheki zote zinachapa hivi, ya kichinku inapita ikiwa flat.
So gari inabaki. Yeah. Yeah, nilikuwa nimecheki, yeah. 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 Alafu iko flat kabisa, yeah. Hata ukiweka glass ya maji shake shake, yeah. Yeah, I saw that, yeah.
So mi kuwa nafikiria ati juu nini we ni mse unapenda aupendi ati
Ah, nishapita hiyo. Ah, yani saa hii huwezi nisikia kwa gari inapiga kelele nje. Huwezi, hiyo nishamaliza hiyo chapter nilifunga.
We si mse wa kutupigia barra papa papa.
Nilishafunga hizo, nilishafanya hizo kitambo, nilishanunua hizo ma 63 kitambo, nikapiga hizo kelele. Nilikuwa na Trackhawk ya kwanza, nilikuwa na 63 ya, I guess wase watakuwa wanajua ma 63 ni nini hiyo time kitambo. So nishamaliza. Unajua kuna vitu ukishafanya ukiwa kijana unafunga hiyo chapter in 20s. Ukienda 30s unafanya different things. Yeah.
Naitwa kunyambisha.
Yeah. Waga zina pa, pa, pa.
Nilishanyambisha sana hizo in my 20s.
Oh, okay. Mm.
Yeah.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa Join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. And so tukigo back to politics, one of the things ile nimecheki, watu husema ati anyone who's supporting Ruto yuko involved in some clandestine activities.
Yeah. Yeah.
So wewe bado na uko na Ruto. Could it be because of that? Wasa wanasema that the Ruto economy ni a rogue economy and it's only benefiting people who have other controversial businesses.
Now I don't know what they mean by that, kwa sababu mimi nafanya kazi tu, mi ningekuwa nafanya hizo vitu ningekuwa nimechill sana, lakini mi na work hard sana, nafanya kazi nyingi sana ndio nisurvivishe familia yangu. Yeah, man.
Yeah. So kwanza hiyo ni kitu nataka kujua. A typical day yako huanza saa ngapi? 'Cause vile umebonga juu hizi biz zote, like, so we ni msee wa wale wasiwaga na time ya kulala na kuamka?
Mi sinaga, mi ni freestyle.
We ni freestyle?
Siwezi kuambia eti nitalala saa fulani niamke saa fulani. Hiyo sinaga. Kuna time hata naweza piga shughuli mchana ifike place fulani nisikie tu hii imenilemea, nirudi mtaa ni doze kidogo, pige power nap mahali here and there, alafu niendelee na shughuli. Yeah, and then sasa unajua sikuangi most of the time in one place.
Oh.
So nakuta niko kama niko na site iko place different different. So lazima nitakuwa hizo area. So na kama mostly kama of late nimekuwa Naivasha.
Oh, okay.
So
Project gani iko Naivasha?
kuna vitu tunajenga huko. Though ni private business. And then nimekuwa pia Nairobi kidogo, site za Syokimau kidogo. Yeah, different different sites.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu I think last time tukibonga ulikuwa unabonga juu ya zile hizi malori hutumika kwa stori za road construction, kubeba kokoto, kubeba nini.
Yeah, tippers. Yeah.
So hiyo biz bado iko?
Hiyo biz bado iko, lakini si run mimi directly full time. Kuna wase wengine wana run behind the scenes. Yeah.
Na saizi na happen aje? Kusina feel ni kama there's a lot of construction happening right now, eh?
Yeah, ziko fiti. Unajua sisi majorly ile focus tumefocus naye in my company ni kufanya kuchimbua na dumping. So foundation sana sana.
Oh, okay.
Yeah. So kama foundation ya affordable housing ya Kabete ni mimi nilifanya. Yeah.
Oh.
Yeah.
Alafu kuna kitu fulani nilikuwa nimereact to on the day tuna record. Nilikuwa na react, kulikuwa na hii headline ilikuwa on Nation, and the headline was about hii place inaitwa Paradise Lost.
Yeah.
Sijui kama unajua Paradise Lost ya Kiambu.
Yeah, najua the place.
So the story was that kuna wase wanatry kuigrab, akina Oscar Sudi, ule msee aitwanga nani, Karoria ama Kororia?
Yeah.
Mkororia.
Kororia. Na pia nani akarushwa hapo, huyu msee anaitwa nani wise, Murkomen. Alafu I remember when I was reacting to it, I said that according to mimi, it's very irresponsible for anyone who classifies themselves as rich ama wealthy not to have a will.
Yeah. Yeah.
It does not matter how young you are, how old you are. So wewe wagoshaandika will?
Mi sijaandika will yangu bado.
Do you know it's irresponsible? Kama juu vitu tunacheki we do out here.
Unajua cha nikwambia, unajua sisi ni Waafrika. Tunajua lazima Mwafrika azeeke.
Yeah.
Unajua will huwezi andika saa hii na bado hujamaliza ku accumulate wealth. Inafikaga place.
Lazima uiandike jo, 'cause kitu inaweza happen. Shit happens. Najua hivyo.
Yeah, it's good like that, lakini mi naona will ni mzuri kumsee kuandika will ukishafika kama 50 years. Umeshajua.
Chikila waga paranoid na will.
Unajua after kama 50 years, juu unajua msee unaweza andika will. Unajua ile dunia tunaishi saa hii na watu wenye tunaishi hata nao saa hii, ni wase tunaishi nao lakini hatuwaamini. Ukweli ama uongo? So msee anaweza jua, mi already niko kwa will. Au mzee lazima anyurie. Unajua? Ndio mimi nibaki na kitu fulani. Lakini msee akikaa jui unapanga aje, ata behave according to vile wewe unataka.
mpaka akusatisfy, kwa sababu wasee wengi wakijuanga mzee ako karibu kudedi, ndio una behave vizuri, ndio akuweke in good, ndio ukuwe in good books na yeye, unajua. Lakini ukikaa ile endeleeni hizo tabia mnafanya, naendelea kuwasoma nione vile mko irresponsible, ndio nijue naachia nani empire, unajua. Kwa sababu will ni ya nini? Si ni ya kupass down
Yes.
kenye utakuwa umeacquire, si ndio? Wealth yako. So ukisha allocatea msee kitu fulani fulani na responsibilities fulani, huyo msee hata akiona anaendelea kuteseka na wewe ndo umeshikilia hiyo kitu, si atakutuma huku kwa shamba. Yeah man.
Okay, but
It's good and it's bad, but bado mi na learn watu wangu, kwa sababu kuna watu nilikuwa na last year nilikuwa na watrust, saizi wa trust anymore.
'cause
Unajua, kwa sababu ya certain behaviors that the way they conduct themselves, I don't trust them. I cannot even, kama ningekuwa nimeandika will sasa sahii ningekuwa nimewatoa kwa will. Unaona? Yeah.
Lakini wa junior.
So family.
Yeah, of course will huwezi andikia public, si ni ya family members. So inside the family members kuna watu wengine ulikuwa na watrust last year, this year you don't trust them anymore.
Yes, unasema, lakini wa
You cannot even want them to be associated with any of your property. Afadhali wasafe. Unajua? Yeah man.
Lakini sasa unajua wa junior, 'cause kama hii ya nani, hii ya Paradise Lost, Mistake ni watu huyu amekuwa kifight for the past 10 years.
Yeah. Yeah.
10.
Yeah.
Alafu ulicheki buda alikuwa anaitwa John King.
Yeah.
John King, watu wamekuwa kifight for like 14 years.
Yes. Yeah.
So that's the reason why mu feel like, 'cause so assume that outsiders ndio wataleta shida. Unapata hata watoi wako, watoi wako wanaweza vurugana.
No, no, no. Nyumbani ndo nakuwaga na shida. Unajua kwanza especially, unajua ile kitu ileta shida sana ni kama msee kama mimi sasa, kwanza uko na watu from different
Mothers.
mothers. So unakuta kila mtoto, when you are with their mother kuna ile kitu alikuwa anajua, and then kila mtu ana poison mtoto wake separately.
Yes.
Unajua sasa watu hii labda walikuwa na wame grow pamoja, wako na hiyo love na bond, but sasa kila mtu advisor ni mtu tofauti. So kila mtu analeta ujinga yenye ametoa pahali pengine. So ku avoid situation kama hiyo, the best ni kuweka trust, everything under trust.
Yes.
And then kwa hiyo trust kutakuwa ni nani ana control what, kwa sababu hii mambo ya will utakuwa unagawanya. So you will be dividing what you have, but when you put a trust, it is you guys to run this. Then kenye mnapata as the profits ama proceeds ya hii ndio mtakuwa mnatumia kama resources. So if you want to invest separately, so itabidi ungoje your share from the trust, but you don't sell what was there initially, unajua?
Okay.
Yeah.
Na nini, at Msekawe, since the business side ni very important to you, at what point do you start teaching the kids the business?
Yes.
Not even for succession, but nachiki kama Wahindi, tulikuwa hapa na dem fulani Muhindi anaitwa Ruksa.
Yeah. No, as yeah.
Na Ruksa alikuwa anatuambia vile hao at Indians wakiwa tu watoi kabisa, like school holidays wanaanza kufundishwa biashara.
Yeah.
By the time they are like adults, they really understand the business.
Yeah.
And kunasemekana that's the difference between hao na sisi. So unapataga Indian kids, in quotes, when they inherit their parents' businesses ama when they start running them, they still keep them successful.
Yeah.
Sisi inakuwaga jo una inherit pale jo unavuruga kwa unataka kuonyesha watu we ni CEO, unaharibu kila kitu.
Yeah.
So mse kama we unaplanaje na
So for me watakuwa involved from na watu wangu nimekuwa nikiwa involved, not all of them, because kuna wengine sikai nao, kuna wenye I access them daily.
yeah.
So the ones that I can take to go and see what's happening on the ground, because at the same time bado lazima waende shule, I do that.
Yes.
But ikifika time ya hao kurun show, wakifika tu age fulani nione huyu msee anaweza mpatia responsibility fulani, siwezi mind kutake another seat back na nimpatie hiyo seat akalie nione. Unajua? Akimake mistakes hapo na mcorrect ndio ikuwe easier, because everything I am doing, I'm doing for them, not for me. Because mimi nikisema ni maisha yangu nisha live almost prime yangu yote.
Yeah.
Unajua nisha enjoy ile nilikuwa nataka kuenjoy, nishafanya vitu mingi yenye nilitamani kufanya mimi as an individual. So saizi nimebaki kufanyia watoi wangu na the public. Yeah.
Oh, okay. Damn, lakini wewe unatuenjoy, yeah. Mtu wa 1991 anasema ati nishaishi prime.
Kwa nini? Si nimeshaishi prime?
Kwendeni huko.
Okay, mwaf, kwani ni nini sijafanya hii dunia?
Hakuna kitu kama hiyo. Hata kama hujafanya kitu moja, mtu realize the older that you get, the more you realize that life changes kidogo sana. Like what you think, saizi suko in your 30s, yes?
Yeah.
So what you think that in your 40s you'll be a different person, bado utakuwa tu KRG bado.
Yeah, nitabaki KRG, lakini sitakuwa na, unajua kuna time
Nacheki. The only difference ni hautataka kwenda kwa club, lakini everything else itakuwa tu ni wewe kabisa.
kitambo ninge drive, nikibuy gari nitaidrive kama a whole 2 weeks bila kuchoka nayo. Unajua nitataka kuzunguka kila pahali juu it's a new car.
Yeah.
But sasa inafika place naweza taka, natamani nikae mahali kwa nyumba hata kama 24 hours. Ni vile tu niko na responsibility yenye siwezi achia msee mwingine, lazima mimi ndo nitaifanya. Ndio inanifanya mimi niende. So kumaanisha nini? There is a lot of things that have changed already.
Okay.
Sina pupa na vitu mingi kama kitambo. Unaona? So saa hii ile kitu imebaki ni ku make sure watu wangu wasikateseke. Una get? Na nishajua problem ile kubwa tuna face sisi kama society ni unemployment na difficulties in passing down wealth.
Yes.
Unaona? Kwa sababu kenye mimi nilipata wazae walikuwa nayo ni kidogo, na mimi nimeongeza kiasi fulani, na of course kenye nitakuwa nimeaccumulate lazima mimi nijibakishie yangu ya kuspend, na
Yes.
Mm.
bado nigawie watoi wangu, na nikiwagawia siwezi taka niwagawie kitu tena ipotee. So lazima mimi itakuwa responsibility yangu kuwa guide waweze kuimprove skills zao, wa multiply kenye watakuwa nayo iendelee kukua kuenda mbele.
Mm.
Unajua?
Okay.
Okay. 'Cause vile umesema hivyo imenikumbusha ile ngoma ya Jay-Z kunaitangwa 30 something. Natry kutafuta hiyo, oh, okay.
Yeah.
Alikuwa anasema gani? "I'm young enough to know the right car to buy, yet grown enough not to put rims on it."
Yeah. Exactly.
That is something.
Yeah.
Yeah, but saizi najua Jay-Z uko 50 something. Sasa nataka kujua like what has changed.
Like sahi nini yake iko aje? Thought process.
Yeah.
Yeah.
Yes, the thought process. 'Cause mi kitu moja nimeshtuka sana, a lot of people wale nikibonga nao wasa wanapenda mandae,
Yeah.
Mm.
nikiwambiaga juu ya gari za kichinku na nibonge juu ya electric, wanakuwaga z.
Exactly, because hao wanataka bado kwa kichwa yao wanajua hiyo noise, power, wajajua isha move.
Mm.
Hizi gari za kichinku ziko na power, peak na peak, lakini tu kenye imepungua ni kelele hakuna.
Yeah. Yes, kuna power kabisa.
So ukizeeka wewe unahitaji time ya kuthink juu saizi mi unyamaza sana kuliko vile kitambo nilikuwa naongea sana. Siku hizi mi unyamaza na around watu wangu mpaka wanauliza uko poa? Uko poa? Ni juu a lot of conversation ina happen kwa kichwa.
Yeah.
Una get? So naweza kuwa tu nimechill, lakini kwa kichwa yangu kuna vitu mob zina happen kwa background na zina solve vitu nyingi yenye nikisema chukua kalamu na karatasi, andika hii, hii na hii na hii na hii itakuwa hivyo, na hiyo story imeisha. Hakutakuwa na makosa.
Okay. Alafu ni I think the last time tulikuwa have hapa ilikuwa ile time bado mko mnatishiana na nani, sijui kama mlipatana afterwards after rudi Kenya.
Yeah. Na nani? Kibe.
Yeah, Kibe.
Oh, tulikuwa tumepanga fight by the way actually before Majembe na Mbavu wapigane.
Sikia hizo.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa happen yangu na Kibe. But
So bado nadai?
akidai, akijisikia mzae kama unadai bado mimi niko form. Akijisikia alafu sasa hizi unajua ile kitu ilikuwa ilini bore hiyo time, tulijaribu kutengeneza structure kwa sababu sikuwa nataka tu nipige huyo mzae ibaki tu nimemvunja mbavu alafu hakuna mahali tutamcompensate.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka
Yeah.
Sikia hiyo.
tukipiga Kibe tumvunje njwanga
Mm.
kuna do atapata.
Eh.
At least asikizie mauchungu na kakitu.
Kakitu. Mm.
So ikakuwa tumejaribu kutafuta sponsors, alafu tulikuwa natafuta wase wanaweza fanya. Juu sikuwa nataka nibebe stress ya kuorganize hii kitu alafu bado mimi ndo nakuja kupigana. So nilikuwa nataka nitafute wase tupatane na wao tufanye kitu fiti yenye ita pull crowd, tupigane, tutengeneze do fiti, tuvunje mzee njwanga aende akiendanga.
Mm. Mm.
Unaona? Alafu tutengeneze structure. So but ma sponsors walikuwa bado Ilikuwa ile time maandamano ilikuwa imechemka sana. So ma sponsors walikuwa bado hawaja stabilize vizuri, biashara zao zilikuwa on a shaky ground. Ikapitwa na events.
Oh, okay.
Yeah, man.
So
Lakini umesema akijisikia tu huko.
Lakini akijisikia saa hii juu Obinna tayari ako na stage na kuna wase wengine wanadai, tunaweza tukaamua yetu ikuwe main, tupige shughuli.
Kibe je, umesikia? 'Cause yeah, I think akiwa US alikuwa ametafuta wase wawili.
Yeah. Alikuwa anaongea sana, alikuwa anaongea
Yeah, kulikuwa na
Alikuwa anafaa wewe alafu na Sonko.
sana. Yeah.
Hiyo time alikuwa anaitanga Sonko Bosco.
Yes. Yes.
Yeah, alikuwaga.
Lakini nilimtokelezeaga show, alipanic. Sikuwa najua Kibe ni mwoga hivyo. Kibe ni mwoga. What? Kibe ni mama.
Yeah.
In real life ni muoga mbaya. Unajua nilimtokelezea, alijua leo nimeisha. Nikamwambia wewe alikuwa anafanya interview, alikuwa na interview Babu Owino pale Kilimani kwa apartment fulani.
Wapi huko? Yeah, najua hiyo place, hizo apartment, yes.
Yes. So siwezi taka kumwambia nani alileak information, but mali mimi nilikuwa na information ikafikia tu hivi, nikaambia ule boy tulikuwa oya, Kibe ako pale fulani tunamkuta saa hii. Tukafika tu hapo nikafungua mlango, aliniona kwanza hivi first 2 minutes hakuongea.
Kwani ulikuwa umebeba nini?
Alinyamaza.
Kana manyahunyo?
Nilikaa mtu self. Nilikaa mtu self. Mimi na boy wangu fulani. Tukachila hapo nini, nikamwambia wewe maliza interview, nataka ukimaliza hiyo interview tukae hapa uni interview useme hizo vitu nasemanga mbele yangu. Alisema zi hawezi fanya hiyo interview tu nini nini, ati energy yangu iko too high, ime overpower energy yake.
Yes.
Tuipange next day saa 5. Next day saa 5 hakushika simu. Na ndio hivyo hatujai kutana na Kibe tena mpaka leo.
Yeah.
Oh.
Hiyo nyingine imebaki tu online.
Oh.
Oh.
Hiyo ni funny sana 'cause hata tutasikia version
Kuna wasee wengi ubonga sana by the way, hata naweza waambia msanii mwingine yeye ubonga, huyu Red. Yeye ubonga sana online.
red mgani?
Red mgani?
Redsan ni muoga kama mama.
Yeah.
Muoga. Hakuna msee muoga.
Wewe unataka kutudanganya red sana zile muscles zake ati hiyo ni yako wewe.
Ala, ala, usitishwe bro, mimi nakwambia hiyo mwili ameunga hivi ni muoga bro. Ni wewe unajua unamuogopa kwa sababu unajua kwao ni hapa across the road pale.
Hiyo sinunui.
Mimi simuogopi bro.
Zi unajua kitu moja Kibe naweza understand ukiclaim maybe
Mimi nakuambia, si mimi ndo ninakuambia Moaf. Mimi nakupatia list ya watu waoga.
Altercation yako na Redsan natoka.
Redsan.
Ni muoga ka Redsan saizi akisikia eti kuna watu hapo nje wanatungojea hapa, hawezi toka kwa hii room.
Zi siko nasema wewe ukiwa mmoja, of course watu wakiwa wengi haufai kutokea 'cause you don't know what's going to happen.
Bro, unafaa ukiwa mwanaume, ukisikia huko nje kuna watu unaenda kutaka kujua ni nini ko
Wait a minute.
Si
Mko na mshai cross paths na yeye in a bad way ama Redsan?
nani? Shai cross.
I think kulikuwa na hiyo, I think nakumbuka nikisikia hiyo story ya
Shai cross na alafu alikuwa unajua nilikuwa naona huyu jamani jana zanivunja, but ni muoga. Muoga sana.
Okay.
Wenyewe mnamuogopa kwa sababu kwao ni hapa hivi. Hakuna kitu anaweza do, imagine.
Mimi sina any reason ya kumwogopa.
Unaona? Mimi ni sasa mimi nishaimkuta. Mimi nishaimkuta yani aka humble.
Kuzina chiki ni historia last year, eh? Early this year history yako na Redsan ilikuwa ni historia ulikuwa crowned the dancehall artist of the year.
Yeah. Yeah.
I think this is pia ndio kitu ilileta shida pia na nani, uboy mwingine anaitwa nani, na Malcolm.
Yeah.
Yeah. So but you understand why people would have a problem with that, because Redsan is like, no disrespect, but Redsan is the king bana.
Is what? Yeah.
Ikikame to dancehall Kenya bana.
Mof, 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 wewe umekuwa kwa Mof.
Hey, Redsan.
Sikuwa na expect kitu kaa hiyo kutoka kwako. Nikwambie kwa nini? We all know, okay, criteria msee kuawardiwa king wa kitu fulani ni kwa sababu ya nini? Hebu nipatie. Okay, kwanza tuseme tu kwa nini wasee hushinda Grammy? Kwa sababu wametoa ngoma hit.
Of course, yes, ama album kali ama ngoma hit, yes.
Yes, exactly. Lakini saizi kutokea msee mwingine ajiita iko nenene. Huyo si mdangerous. Redsan ni copy artist. Hebu niambie ngoma moja ya Redsan kutoka 2007 mpaka leo yenye si sample ya ngoma ingine.
Copy artist wa nani? Okay, unajua so kiput hivyo naanza kufikiria, but he has enough,
Yeah, he's a copy artist. You cannot win an award ukisample ngoma ya mtu.
Tiririririri, hiyo ilikuwa
Gani?
but he has enough hits. Hata kama
ukitaka na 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 na.
No, no, no.
tunabonga, si anasema hiyo ni ya kitambo.
Let me sample that.
Sasa kwa award, they cannot award you for copying another person. They will award the original person. Si ni ukweli?
Yes.
Exactly.
So hakuna.
So he's a copycat.
So he's a copycat artist, he's not an artist.
Azi hapo. Na understand mko kwa your own beef.
Yeah, unaget? So ukikono tunataka kuongea reality, sio ati kwa beef.
Mm.
Tunasema acha tuseme basi msanii mwingine tofauti.
Mm.
Unajua? Tuseme kwa nini msanii kama nani? Kwa nini msanii kama Diamond hajawahi shinda award yoyote major? Kwa sababu ya nini? He copies concept za watu wengine. You get? You can, unaona? Unajua msee kama Bien ni mnoma kwa nini? Bien does not follow trends. Anatengeneza kama ni instrument, anatengeneza beat yake, uandishi yake, afollow kenye inaenda, anafanya kitu yake originally. Una get? Wewe ni msanii mnoma.
Yes.
Lakini msee ukichukua patent formula ya ngoma yangu, wewe you make a hit song, mimi ndo nafaa nikuwa awarded, si wewe mwenye umetengeneza hit song out of my concept. Si ni ukweli? So wewe bado ni copy artist. Hata ukikuwa popular aje, hata ukitengeneza ngoma yenye ilibeba wasee aje.
I think tuinafanya tunatetea Redsan ni
Yes, ni kwa sababu alifanya kitambo wakati mlikuwa mna grow up.
hizo hits ni timeless, unajua? Like majuzi nimemwatch kwa Soulfest and damn man, that performance, like I remember even hata vile alimention anadu ile show yake, niliambia Ian lazima tuende.
Yeah. Yeah. Exactly. Hiyo ni nyinyi endeni mumsupport juu
That's how. So
Mm.
ata akikopi yeye ni kama mchinku, anakopi sana. Anafanya better than the original. Umeget? Hiyo mimi ninapitisha, hiyo iko sawa, umeget?
yes.
Mm.
Hiyo napitisha. But when now it comes down to awards, they will only award people who are doing original stuff. You understand?
So according to wewe saizi hapa Kenya dancehall wetu ndio na do original stuff. So saizi Kenya dancehall, who's there?
Kuna wengine wanadu of course kwa hiyo category yenye tulikuwa, kulikuwa na wengine, lakini voters walivote, si mimi na vote.
Who's there? Nani tena alikuwa kwa hiyo category?
Voters wenye walivote, juu hata mimi nilipigiwa simu nikaambiwa nimeshinda hii award, na hata ikifanyika ikiwekwa online sikuwa hata najua. Unajua? And then mi tu nikaambiwa ni aje, nilikuwa nominated kwa hii na hii na hii na hii category, na nilianguka hii na nikashinda hii. Una get? Na hii sio hiyo award peke yake, kulikuwa na award zingine earlier.
Oh.
Una get?
I think vile umesema hivyo hata ndio imeniremind. Wacha ni remind wasee.
Yes. Yeah.
Unajua iko nini tulikuwa ni voted kwa hii ni Africa Global Awards na tuko kwa top 3.
Yes.
So wase pigeni kura jo, tuko kwa top
Exactly.
Wapi?
3.
Na podcast ni ngapi zinafanyika Kenya? Si ni mob?
Ile Global Awards, kwa Africa Global Awards za podcasters.
Yeah.
Tanione, yes. So kwa top 3 people need to vote, man.
Ingieni hapo hivyo.
People need to vote.
Yeah.
So wewe umeamua tu utabeef na kila mtu wa dancehall except Dufla.
Hapana, mi si bifingi na msee. Unajua kwanza nataka ujue kitu moja mwafu. Mimi nakwanga defender wa credits zangu. Unajua? Wase wengi huchukua KRG ni light skin. Hii nchi yetu iko dominated na black na darker guys.
Dark skin, yes.
Una get?
Mm.
Yes.
So huyu anaonanga hapana, huyu kwanza si mwenzetu sana. And then ikikuja ni mambo ya kupush jina yangu, nilijipush sana on my own kuliko vile ningepushwa na wase wengine.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Niliangalia wase wengine, mimi wananiekwaga wamenibeba cool kid, akona do lakini ni fala.
Yes.
Una get?
Mm.
Lakini nikawashozi mi si cool kid mwenye unadhani, kwa sababu mi ni mwerevu kuliko, that's why niko nayo, we hauna.
Mm.
Una get? So kumaanisha niko na kitu najua yenye mi, lakini juu sikuonyeshangi hiyo part, usinibebe vile unataka.
Yes.
Mm.
So let me show you, see ni platform ni ya online. I will do it, I will play with it mpaka ni push jina yangu ikuwe out there. Then when I did my, nilipush jina yangu ikakuwa imesurpass kila msee. So wase wakasema huu msee ni kelele tu anakuanga nayo, hananga ngoma. But nyinyi ndio mlinifanya nikajipush juu nilikuwa natoa ngoma amunisikizi, na nilikuwa ngoma kali.
Juu ya light skin.
Juu ya nilikuwa no, juu sikuwa, juu nilikuwa light skin na nisijipush vile inafaa, juu nilikuwa mshy, una get?
Okay.
Nilikuwa mshy, so inakuwa wacha kazi yangu iniongelele. But hiyo kazi nikiweka huko nje, wasee juu niko na do, walikuwa wanajaribu kuweka, lazima upat away na do yako ndo tukusikize.
Yeah.
Mm.
Una get? So wasee walikuwa na wana gatekeep, especially kwa mainstream media. Unaona? So mpaka nikajua sikuna online, nita bypass hizo mamedia zenu, mtanikuta mbele mbele.
Yeah.
Which nilifunza wasee wengi game mpaka sasa naonanga wasee wakirudia vitu nilikuwa nafanya kitambo kama makiki zangu fulani, naona Mmekopi ile move nilisha make like 5 years ago, 6 years ago, ndo mnajaribu kufanya sahi. So naangalia tu game, so kumaanisha mlikuwa mnani study sana. So okay. So saa hizi ndio ileta na style ingine tofauti yenye hamtaelewa. Yeah.
Lakini sasa unachiki vile umetoka kubonga juu ya stori za kukopi. We mwenyewe kama mse wa dancehall auoni kuna msenza kuenjoy that unatry kuwa Sean Paul?
Azizi, sijawahi imba mimi, sijawahi imba pattern kama yake, sijawahi imba style yake. Mimi ngoma zangu zinakuwaga afro dancehall. Hakuna ngoma nishaifanya
Zi, but saizi vile kuzoni umebring up stories za light skin dudes, eh?
anything. Yes.
Si any a light skin dude mko na the same hairstyle.
Azizi ako na hairstyle kai?
Ashaikuwa na Sean Paul hajaikuwa na hii?
Yeah, shiko na.
Ashaikuwa na hairstyle kama hii?
Acha zako, eh. Si ndio?
Sijui hiyo naye sijui, kwa sababu hairstyle ni kitu wenye unaweza change hata kesho.
Unatuenjoy, eh.
Kesho naweza hata
Ama ni hairdresser, ulienda kwa hairdresser kama Sean Paul na huko unajua.
hairstyle, mi change hairstyle every week. Every week mi uko na style ingine mpya, unajua? So na nywele ikimea hakuna mahali naweza ipeleka apart from kuitengeneza tu ikae fiti yenye nikiamka asubuhi haitaniwastia time nyingi, nikuwe nime dress up niende job yangu.
Yeah.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
But so inamaanisha
Unajua mimi mwafu najua ile time umespend kwa industry utakangi beef na wase wa industry, especially wase wa zamani. Hiyo na ku understand, unajua? Na ku understand, but mimi kitu mimi nakuaga naye siwezi respect mtu hanaga respect. Especially kwa msee mwenye aliwahi taka, especially msee mwenye ali look up to you. Alafu ukamuonyesha haufai wewe, hauwezi. Na alikuwa amekukujia na goodwill, mushikane muende far. Siwezi kukupea respect.
Kwani Redsan alikufanya nini?
Unajua kama
Because nani najua anaitwa Kibe, najua alikuwa anapenda sana kukuenjoy.
Okay. Okay.
So Kibe was disrespectful, but Redsan does not have that energy.
Sasa ngoja nikupatie. Ngoja.
Yeah.
Now Redsan is worse than all of them. Mimi when I started my music, the first person I always wanted to work with was Redsan, because he was like the dancehall godfather in Kenya.
Okay. The guy.
So mimi nilijua style nataka kufanya ni nini? Ni dancehall. I got the resources, I got the sound, and I have the energy. So nikasemaje, who should hold my hand kwa hii pattern nataka kuchukua? Si ni Red. Tukamu approach na Mike Black. So akakam, tumebonga nini nini nini, tukakuwa friends. Then we discussed tutawork on a project. A project that was supposed to be mine
Yes.
in my studio.
Yes.
So kwa hii project hatukuwa tumediscuss anything about payments. Juu hakuwa ananijua vizuri.
Okay.
So ile time ali hang out na mimi, akajua huyu chali ako na huyu chali ako fiti, ako na maganji.
Kuna ganji.
So akaambia Mike Black, ndio tutengeneze hiyo ngoma na KRG, I want this amount
Amount of money.
Money.
of money. Nikaambia Mike hiyo tu.
What was the figure?
Ilikuwa 250K.
Oh, okay.
Okay.
Hata I didn't even blink. Nilikuwa na hiyo do kwa gari. Nikachukua 250K nikapatia Mike.
Kwa wallet, eh?
Nilikuwa na around 400, nikapatia Mike, nikamwambia mpe tufanye project. Because mimi siangalii pesa, mimi naangalia journey.
Yes.
So hii itakuwa imenisimplifyia kuanza kujimarket, kuanza kufanya nini. Si nimefanya ngoma na Red, so nitakuwa halfway there.
Yes.
And then from there akuwe kama godfather wangu. Nitamproducia tracks zingine as an executive producer, nimpushie, and then yeye akienda mbele, mi natembea nyuma.
Yes.
Una get? So the moment huyu msee atasema, si nishatengeneza msanii wangu ana dominate, so atakuwa ata pull back, mi niendelee kuzoza sana.
Yes.
So Red akaanza, tumekaa sasa ile project yangu tumeiweka sasa tena tumeiweka pending. Ameanza sasa kurecord mziki zake zingine kwa studio ya nani? Kwa studio yangu.
Yako.
So every time nikimwambia tufanye ile, anaanza kuleta monkey monkey.
Oh, okay.
Monkey, ndio ameshachukua doya? Ameshachukua do yangu 250. So naambia Mike ni aje tumalize hii project ndo tu To focus sasa na video.
Funny.
Mm.
Analeta monkey monkey nini, mara nakuja hiyo idea mi si like. Sasa I like tena idea yenye tulitengeneza, anataka kuleta idea ingine. Tukaifanya hivyo like 2 months, lakini every time akikuja studio, studio yangu ilikuwa tu hapa Mombasa Road pale Danis Court. Unaona hii shell iko hapa after bridge hapo tu mbele.
Mm.
Yes.
So anatucall kama saa 8 hapo, ni aje buda, nakuja studio, natoka gym, nikikaa manze, tunataka tumalize hiyo shughuli leo, lakini make sure mapiza manini manini. Kumbe ametoka gym, ako njaa, anataka kuja kukula studio. Una get?
Gymnastics, eh?
Eh. Sasa ametoka hapo ku work out. So mi napigia tu Mike, namwambia ni aje, odeni food, hata mi nakam tumalize hiyo project.
Eh. Yes.
Mi sabda niko shughuli zangu zingine, so mi na find my way wapi? Mombasa Road.
Na pizza.
Nakuja, mapiza zimekama, nakuja akikula nini nini, akishakula tu
Mm.
Mtaani.
anaanza tu mambo ingine, weka sijui idea fulani nini nini nini. Ah, Lobos, Lobos, alikuwa aniita hivyo, Lobos, Lobos, creativity manze leo ni kama imeshuka, wacha nifike hapa home, nyendeleeni kuweka weka, mi naku jamaa ameingia.
Oh, damn.
Alitufanya hivyo like for 2 months mpaka nikaambia Mike, oya Mike, huyu jamaa wako anipeleki vizuri. Ile ngoma tulikuwa tumefanya ya kwanza, that is what we are sticking on.
Okay. Yes.
Tukafanya hiyo ngoma into Get With It, sawa?
Mm. Get on with it.
Yes, tukamaliza. Kumaliza tukasema hii video si ni video yangu na ni ngoma mimi naiaminia iko sawa, tutaishoot South Africa.
Yes.
Hiyo time hatukuwa na maproducer wa video, ma video director wengi.
Na ulikuwa ready kumpeleka South Africa?
So tulie Moaf, si tuko kwa podcast, nikupatie story sasa ndio understand kwa nini mi sirie tu huyo mtu.
Okay. Yeah.
Mm.
So tukapata producer moja anaitwa John. He was from Congo but he used to live in South Africa, married to a lady called Christine, who is a Kenyan lady.
Mm-hmm.
So that time I think everybody went separate ways.
Yeah.
So alikuwa amefanya ngoma ya Punit fulani SA, na alikuwa amefanya video ya Jaguar ingine ya SA.
Okay.
Mm-hmm.
So since nilikuwa walikuwa mabise zangu, nikamwambia nataka wakuwe director, wakuja wa direct hii video. Juu hii project nilikuwa naiaminia sana. So hii ilikuwa ni either niende their way ama niende Godfather. Kuna time Godfather alikuwa ameshika sana ule mnaijo.
Okay.
So akanipatia budget ya around 1.5 million. I put down 1 million.
Mm. Down payment.
Nikawalipa down payment.
Yes.
Kuwalipa, they had to travel to South Africa earlier. Like a week earlier, they go and plan everything. Then us tukifly, tunakuta kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Tunaenda tu tunapiga shoot, tumalize shughuli na turudi.
Yes.
So tuko watu wangapi? Mimi, Redsan na Mike Black. Juu nishaona vile Red ananisumbua hapa, siwezi enda mahali bila Mike Black. Juu yeye na Mike Black apparently walianzaga mziki Ogopa Kita.
Mm.
Yes.
So wanajuana na mimi nishaona huyu mtu ni msumbufu. Sitaki, siwezi deal na yeye peke yake. So tukaenda ku apply visa ya South Africa. Tukiwa wangapi? Watatu.
Si kitambo kulikuwa na visa. Kwa siku hizi si una show up.
Visa saizi hakuna visa. Hiyo time kulikuwa na visa.
Oh, kitambo. Okay. Yeah.
So tumeingia kutafuta visa. Tumeenda kutafuta visa. Report ikarudi, Mike Black amedeniwa visa. Reason being blah blah blah. Akasema hapana, tutarudi
Anaweza geuka kwere kwere. Unajua kwere kwere?
najua.
Mm.
Illegal immigrant.
Tukasema tunarudi tena.
Mm.
So mimi hiyo time ilikuwa like after hiyo time, hiyo ka period after like a week, kulikuwa na event ya Mama Awards ilikuwa ina happen South Africa. Redsan alikuwa kwa anaattend, anaenda wapi? South Africa, lakini iko Joburg. Yeye akalipiwa ticket na sijui watu wake wa gani, sijui wasoni nini nini, na yeye akae. Mimi nikaambia wale wase wangu kwa South Africa, hebu rudini kwanza mtaa kama mko na shughuli zingine, tu process kwanza makaratasi ya nani?
Mike.
Mechi.
Ya Mike. Juu mimi siwezi toka hapa bila Mike. Itakuwa very difficult sana mimi kudeal na huyu msee. Tutakosana bu, na mimi sitafuti ugomvi na mtu. Nyinyi rudini, tutapanga hii kitu siku nyingine. Na hiyo story tuka Tukapotezea hivyo, lakini tushajua tushalipa huko amenities na nini, tushabook kila kitu. Tukifika tu South Africa ni kuendelea na tupige shughuli. So ikapita like a month or two, tukakuwa nikaona sasa kuliko tuende South Africa tushoot hii kitu, wacha hiyo shoot ya South Africa ikiwa pending, tumelipia equipments na nini na nini na nini, nitafanya tu kwa project yangu ingine yenye ni solo.
Yes.
Hii yangu na Red, ngoja tuipeleke nchi ingine, tuende wapi? Tuende Dubai.
Oh, okay.
Una get? Lakini sasa mwenye ana shoot ni a different guy anaitwa Jordan Hocklin, a different director. So nikaambia Mike, Mike ni aje? Ile story yangu na Red nataka tuifanye Dubai.
Yes.
Redsan amenitext, ameniambia mimi ananidai 150,000 na nafaa nimlipe before anything else ifanyike. I'm like 150 nilikopa Redsan lini pesa ama alinipea lini? Hebu nikumbushe hiyo do ilikuwa ya nini?
Yes.
Ananiambia ananidai ticket yenye alienda naye South Africa.
Oh.
Nikajiuliza tangu lini mi nimekuwa mfanyikazi wa Red, akienda raha zake mi ndo nalipia. You get? Like mi nilienda South Africa nikawangoja hamkukuja. Yo, ulienda shughuli zako za Mama Awards, mimi unaniingiza aje hapo?
Oh, yeah.
Ulienda Johannesburg, video yetu ilikuwa inafaa kushutiwa Cape Town. Wewe unaniambia mimi nikurudishie ticket? Wewe una wazimu wewe. Hebu wewe niambie hiyo.
Radisson Red.
Yeah.
Kamsho Buda, hizo ufala mimi usinilete. Sasa hiyo siku mimi nikajam.
Yes.
In between hii time na hii time sasa tumeanza hii story, after tumesha record ile nilimpe ile 250, hapo katikati alikuwa na tushida shida tu ingine, anakuja anachukua so anachukua 70. Sina problem na hizo, sikuwa na problem naye, lakini total amount sasa nishampatia hizi handouts ishafika kama 500K. Niliambia tu Mike hivi, sikia, mimi na huyo Redsan wako mshanifika nataka so tano yangu hapa ama nimkute huko kwa mama yake pali yako anipatie doya, sitaki kitu yote kudo with it. Mimi nilimwandikia tu message, nakuja paka hapo kwenu wa Mponda kwa mama yako unipatie do yangu tumalizane. Akachukua hiyo story akasema nimetukana mama yake. Nikamuuliza nimetukana mimi naheshimu mama yangu, naheshimu kila mama hii dunia. Usijaribu kuingiza mama yako kwa hii story.
Lakini si wewe ndio ulimwambia unakuja kwa mama wake?
Nakuja kwa mama yako kwa sababu anaishi hapo. Una get? So ingekuwa ni pali yake peke yake ningesema nakuja hapo kwa. Lakini najua naenda kwa na, so namkuta hapo. Oh, kidogo kidogo amepigia Samicho, amepigia kazini yake mwingine anaitwa Zair, amepigia nani, amesema nimewatusi nini nini, anauliza niko wapi wanikute. Nikamwambia mimi mnikute mahali niko, nikawa pin location, niko mahali fulani, kujeni na hao wajinga wote mnaweza kuja. Wakakuja. Wamekuja, nikamwambia mimi siwaogopi, kujeni.
Walikuja?
Walikuja. Wamekuja nini nini nini, walinikuta pale Lenana Road.
Walitoka gym.
Lenana Road Astro wamekuja. Mwenye alifika wa kwanza ni Samicho. Samicho ni best yangu na ni best yake.
Yes.
Ni anakuwaga security guy. So Samicho ndiye alifika wa kwanza, nikamuonesha message na nikamuonesha kila kitu. Na Zahir ni kazini yake, alikuwa hajaini meet. So mimi naye si nikajua mmekuja kuzoza, haina shida, mkuje tu mzoze. Vile alikaa mtu hivi, hiyo place ikakuwa surrounded. Sasa nikamwambia sasa hapa mambo ni mawili, either hapa leo watu wanakufa ama napata haki ya. Vile alikuja akaona setup, ai, alihumble. Sijaiona huyu msee akiwa amepoa hivyo. Ati mimi si kwa nini? Sasa akapoa, akamwambia Buda mambo ni mawili, either nipe 500K yangu sahi hapa ama uko on the next flight unaenda Dubai. Ikabidi uko on the next flight tukienda Dubai Buda.
Mlienda?
Ala, tulienda na tukafanya video.
Yaani ulifanya video under, alifanya video under duress.
Buda, tulifanya video na ujue mimi sibebangi grudge, ujue mimi sibebangi mi grudge. So ika happen,
Mlishoot jioni ama?
tulishoot na tukaenda Dubai na wao nilihave nikabook kila kitu Dubai na tukaenda.
Na try kutafuta video sioni.
Nilitoa YouTube.
Yeah.
Nilitoa yani Sijui kama iko kwa page ya msee mwingine, but mi nilitoa kwa page yangu kwa sababu hata sitaki any association. Yani nilitengeneza hasara kubwa.
Sasa mkiwa Dubai sasa ilikuwaje?
Sasa ngoja sasa, wacha sasa nikuambie sasa story.
Energy ilikuwaje?
Sasa bado story haijaisha, story ni refu. Ndio ukiona mimi nikidharau mtu umenifika hapa, una get?
Eh.
So sasa hawa wasee walitoka na flight ya saa 4 Nairobi, wakafika Dubai 3 am.
Mm.
No, mimi ndo nilifikaga 3 am.
Mm.
Walitokaga hapa saa 8 no, jioni hapa saa 8 wakafika usiku kama saa 2 saa 3 hapo.
Yes.
So tulikuwa tumebook place yenye tutaspend Sheikh Zayed Street kwa penthouse fulani.
Mm. Mm.
So hao wakatangulia juu mimi bado nilikuwa na other issues hapa.
Mm.
Nimalize hiyo mchana, ni sort kila kitu, alafu ndo mimi ni travel ili wakaingia.
Mm.
Wakakuwa wamefanya kila kitu. Kufika huko tukabuy equipments.
Mm.
Sikuwa nataka tuende tena tuanze kutafuta kuhire sijui nini nini. Already tukitoka huko nilikuwa nishabuy red helium, tulikuwa tunaenda saa kubuy accessories. So we went in the morning, we bought accessories za kama $15,000.
Mm.
Tukabuy malens manini manini vitu deadly. Tukamaliza. So since tuko huku Dubai, si ni kutafuta mamodel nini nini nini,
Mm.
Mm.
tukafanya part zingine tulishutigi huku na ingine tukaenda tukamalizia huko.
Yes.
Sasa sisi tuko huko, nikamwambia najua ni aje buda, bado tukiwa hapa bado nakulipia video yako ingine moja.
Ah.
Nikamlipia yeye video moja full everything.
Mm. Mm. Video ya ngoma gani?
Nitakwambia ikifika saa hiyo.
Mm.
Yeah.
So mi nikashoot hiyo Get With It, nikashoot video ingine moja ama mbili, na yeye nikamshutia video moja.
Mm. Mm. Yes.
Siku yenye tunafaa kurudi home, nikapiga simu home tutumiwe doju ile do nilikuwa nimebeba tukienda ilikuwa ishakata around 40,000 imedai 40,000
Mm.
Dollars.
USD.
Mm.
Mm.
Nikapiga simu home, sitaki kuenda into details, walinisumbua sana huko Dubai kunileteletea uongo uongo mingi za set yake, sijui anafaa kuhaya gari gani, sijui ni pesa ngapi.
Mm.
Nikawapea hiyo pesa waondoke, waache kunipigia kelele waende. Hiyo pesa wakapocket. Nikapiga simu, nikatumiwa do ingine, ikatumwa na mtu wangu mwingine mwenye sina shughuli na yeye siku hizi, direct kwa jina yake. Akaenda aka withdraw Western Union. Nikamwambia hiyo do yenye mmechukua, fanyeni shopping ya familia zenu, turudi mtaani.
Mm.
Tukarudi. Tukirudi sasa tumerudi tuko maboys. Tunaona sasa ile beef tumesahau.
Isha isha.
Sasa
Yeah.
Mm.
tumesafisha kila kitu nini, kila msee amefanya job na tumerudi tuendelee na safari.
Mm. Yes.
Video yangu ikaeditiwa. Sawa?
Yes.
Video yangu kueditiwa inafaa to release NTV The Trend.
Mm.
Nikakuwa nimebook The Trend like 2 weeks earlier.
Mm. T T T.
Nani ndio host? Amina. Amina alikuwa best yangu sana before that.
Mm.
Tulikuwa maboys sana. Bash zangu zote alikuwaga lazima attend, unajua.
Yes.
So tumefika pale na Redsan. Nimeleta mpaka madansa nini nini. Wamefika earlier that day. Kwanza nilikuwa msick, nakumbukaga sana hiyo kitu iliniudhigi sana. Nilikuwa msick, sikuwa na feel poa. So nilikuwa nimetoka job fulani, nikatoka nimerudisha pick up home. Nikaenda nikachange, nikakuja nimepiga maoutfit pamba. Hiyo siku nimespend do mingi sana Dubai ku make sure yani hii ndio video yangu inanitoa.
Mm.
Unajua, inanitoa upcoming niingie level fulani.
Mm. Mm.
Buda sijui aliingia pale wakapanga panga na Amina nini. Mimi ndo nilikuwa nimebook hii kitu. Amina nikamshota na kuja na Redsan.
Mm.
Vile tulifika pale show ikageuka, interview tena si yangu ni ya Redsan.
Oh shit. With the upcoming artist.
You get? Sasa mi tena ni upcoming, mi ni nobody pale, una get?
Mm.
So mi nikavumilia, wakamaliza 15 seconds, yani 15 minutes ikaenda break.
Mm.
Kurudi break sasa nilidhani labda wanaanza na huyo Pioneer and then sasa mimi nikuje ni introduce wetu perform ngoma yetu, to release track, alafu tupige ka interview tuende.
Mm. Fala la kucheka tu.
Buda.
Trials of an upcoming artist, eh?
Buda.
Mm.
Tukimaliza hiyo set, wao wakimaliza hiyo set ya 15 minutes kwenda break, waleta sijui advert ya TikTok.
Mm.
Mm.
Mpaka nakumbuka ad.
Kutoka hiyo na kutoka hiyo advert ya TikTok wakaleta madansa fulani.
Clock is ticking.
Alafu kutoka hiyo time wakaleta madha fulani aongee sijui maendeleo sijui ya nini nini nini. Mimi niko tu pale pending, Red ametoka amekaa kidogo. Sasa mimi ndo nafaa nikuje, lakini sasa si ati tunakuja mimi na Red. Mimi nakuja sasa separate, ni ile nikuje ni perform ile ngoma yangu alafu tumalizie show hapo. Buda sasa ile mimi nafaa kukam kuintroducewa, DJ anacheza ngoma ya Charlie Black. Sasa utaperform aje? Utaperform aje ngoma ya Charlie Black? Mimi hata hiyo ngoma nilikuwa sijui. Mimi nikabaki nimezubaa kidogo. My director kakola hapa wase nini, wakaenda commercial break. Alafu Amina anatoka anasema, hello boss, I'm so sorry for that mistake. I owe you another interview another day. I'm like, what? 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 Yani unispendishe 2 weeks nikingoja hii day. Unitoe home, nilikuwa msick, nimemeza madawa, nime have kufuel yo msee do atoke mtaani akuje.
Hadi hakuna mtu, ngoja.
Alafu hakuna kitu imehappen, nimecheza ngoma msee mwingine alafu mnaniambia ati you owe me an interview another day. Wewe ni umbwa nini? Unajua ile do nimespend kwa hii activity yote na kuja kulaunch ni budget ya hii show yenu ya the whole year.
Hata luku ya Dubs.
Unaona hii the trend. Budget yenu ya the whole year, mshahara zenu nyinyi wafanyikazi wote mko kwa hizi makamera na nyinyi ndio do nimespend kwa hii kitu, alafu mnanidharau hivyo. Yaani nilitoka hapo naumia.
Hapo naweza understand hiyo hata.
Yeah.
Bro, nilitoka naumia. Alafu yote ni Redsan alisema yeye hataki anything kufanya na mimi.
Oh.
Alisabotage kitu akiwa na Amina. Una get? So it had to play like that. Uswahili mingi aleta uswahili hapo. Umeget?
So, mnatokanisha na yeye after nini the interview?
Sasa tunatokanisha naye, alafu tukitoka hapo nje ananichocha, buda. Sasa uko na ufala. Lakini yeye ndio plana wa kila ki.
Antagonist.
Umenielewa? So uniambie aje huyo mtu nitamrespect wapi? Sasa hata story iishie hapo. So mimi nika release ngoma yangu, nikajaribu kuipush vile niliweza, ikashindikana, haikuboss.
Okay.
Juu hanipati support yenye inafaa kunipea. Sasa kumbuka nilimshutia video moja Dubai. Hiyo video iko wapi? Kwa producer wangu. Wapi? Kwa nyumba yangu Hurlingham. So inaeditiwa nikiona. Ngoma yake imemalizwa kueditiwa. Sasa nikamwambia director, hebu cheza ngoma. Director anacheza ngoma, nimeona hapo inakuja Sony Records presents Redsan. I'm like, Sony walitokea wapi kwa hii kitu?
We ndio Sony.
Mi ndio Sony, mi ndio nimejenga hii kitu yote.
Eh.
Mi naitwa Red, mi naitwa Fast Cash Music Group. Hiyo ndio kampani yangu. Kama hiyo kitu iwezi toka na Fast Cash, niliambia tu huyo producer, buda, kama unaniheshimu, hiyo ngoma ikiwahi toka kwa hii kompyuta bila mimi kusema, mambo ni mawili. Either nipatiwe do yote nilispend, ama muandike Fast Cash Music Group hapo present hizo takataka mnataka kupresent.
Ooh.
Na hiyo ngoma iko hiyo na light. Hiyo video iko ngoma, video kali sana.
So bado uko na hiyo video?
Lakini ngoma walitoa tu hivyo. Inaitwa Let's Get Away. Ngoma yake. Una get? So
He got away with it.
hapo ndio ilikuwa mwisho yangu kuongea.
Almost.
Alafu sasa baada ya hiyo ngoma nikaenda nikamonetize ile ngoma yangu. Akaanza kunitext. Ananiambia ati anahitaji royalties kwa ile ngoma tulikuwa tumefanya na yeye. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kuongea na yeye. Nilimwambia, buda, nadhani wewe unanichezeaga sana wewe. Wewe unanionaga kama nani wewe? Wewe unanionanga nini wewe Redsan?
Oh shit.
Unajionaga kitu gani? Ulishatoroka na pesa yangu 500,000. Ulisabotage project yangu. Ulienda nikakupatia resources ukaharibu pesa yangu kufanya vitu ya ujinga. And then unanibeba ufala. Wewe ni wewe tusiwahi discuss anything about music. Sasa wewe uniambie mtu kama unaweza mrespect wapi? Niambie tu mtu akakufanyia ujinga kama hiyo unaweza mrespect kwa hii dunia?
Damn. Sasa na unajua kitu na understand ni unajua nilikuwa nashindwa kwa nini umpatie flowers zake.
Pumbavu ya mtu kabisa. Yeah, siwezi juu nilijaribu ikashindikana juu ya unafiki. Hakuwahi jua nitakuja nifanye hii kitu na nikuwe bigger than him. Right now me I'm bigger than him.
Okay.
Him everywhere, hakuna mahali. Yeye amekuwa in the same life since I knew him. Unajua? Nilimjua akiendesha C200. Nimebaia mademo wangapi C200? Yako tu kwa hiyo same same car.
Damn. So utafanya watu wako na C200 waanze kuzificha chini ya kitanda.
You get? Hapana, hapana.
So acha kukosea C200 heshima eh.
Waendeshe tu, waendeshe tu, waendeshe tu bro.
But hiyo I guess ni ile kitu usemaga never meet your heroes, 'cause ushasikia hiyo phrase never meet your heroes, 'cause basically
Yeah. But mimi msee mwenye ana look up to me Msee akilook up to me naweza mshow respect tofauti, kwa sababu kama ni mimi ndio anataka ni mguide, nitamguide juu najua nguvu yangu ikiisha mahali fulani, huyu ndo atanishika mkono.
Yes.
Yeah.
Damn man, that's na nani Amina mlisha make peace.
Amina tulijaribu ku make peace, but unajua kuna vitu zingine ukishafanyia mwanaume iwezi, it will never be the same again. Hatuna beef, tulikuwa na beef for some time, but at the end of the day it is what it is. Yeah.
But sasa hii ngoma ya nini, Aibu na Kikuyu aga?
Huh?
Jina Aibu na Kikuyu ni?
Haifu dhoni. Nene dhoni.
Yeah, so sio niko nasema ile time ati nani Sony Music naonyesha Redsan hakuwa na Sony.
Hakuwa na aibu, hakuwa na sorry music. Yeah.
Oh damn, yenyewe that's deep, that's deep.
Yeah. You get it now. So that's the reason why I can't respect him anywhere. Yeah.
Damn man.
Yeah.
Na saa auoni kama mtai make peace?
To make peace na yeye sasa nisaidie nini? Ile time angekuwa, ile time alikuwa important kwangu ni ile time yenye mimi nilikuwa upcoming, yeye alikuwa star.
Si ati jua kusaidia.
Sasa hii mimi ni star sana kwake. Yes, saizi labda ngoje nitoe ngoma kali ya sample afanye remix. Juu yeye hana idea mpya anaweza toa yeye kama yeye. Mara yake ya mwisho kutoa ngoma kali labda nadhani ni ile Oh Julie my lover, hiyo.
Damn. Kwenda huko eh.
Ngoma original song, I'm talking about original song.
Asi calling out ilikuwa original. Calling out nani?
Ni original, si sample ya kitu.
Yule pale ile
Yule pale ni tin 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 tin, tin, hiyo ni beat ya mse fulani nitakutumia. Nita make sure nitakutengenezea kitu nikutumia, I have time.
Basa unajua hapo pia tunaweza sema nikana do rhythms.
Ni sample ya kitu.
Kudo rhythms hakuna kitu mbaya.
Ukifanya rhythm, hakunanga awards ya rhythm kwa sababu you can't own a rhythm. Yeah, you can make a hit song and go and produce it, but you cannot be awarded for a rhythm. That's why wasanii wale wamefanya vizuri sana Jamaica ama wanafanya dancehall, they try and focus more on original songs.
Okay, but sasa now the other counter argument to his story inaweza kuwa mbona KRG uko sana na watu wamedunao collabo, 'cause pia ulikosanaga na wanaitwa nani, Mbogi Genje.
Yeah. Yeah. Hiyo element ya unaweza niibia project yangu. Unaget? Unajua watu wajuangi what is music. Music is a property. You understand?
Yes.
The moment you start thinking that you want to steal a project from me, I can't be your friend na wewe ni mwizi. You understand? And especially wakati mimi ndo nimelipa studio, nimelipia video, alafu unataka kuona hiyo property aje? Ni kama mimi nikuja, hii ni studio yako, nikuja ni record alafu nikwambie unajua aje hii show tu upload kwa channel yangu. Utanionaje? Utanibeba aje mwafu? Hawa watu wote ni hizo ndo zinakuwaga problem.
Yeah.
Juu studio tulirecord kwangu, mimi ndo nilipa video, nimelipa audio, lakini unataka ati project nikupee. Kwa nini? Si uniambie nikupatie kitu inaitangwa split sheet. You earn from it. You understand?
Yes. Yes.
Then mi najaribu kutengeneza catalog yangu because I am the one originally nilikuja na idea. Wewe nilikuita to collaborate. Lakini ingekuwa ni wewe umeni approach, ikuwe ni project yako, uifund na kuachia. Haimaanishi kwa sababu eti mtu ni tajiri anafaa kuwa mgenerous by force. Ama?
Atikio nini?
It's because of my man.
Yes. Yeah. Just because I got something that you don't have does not mean now I should give you for free.
Eh?
You understand? The reason why I have more than you got is because I respect what I have and I know how to multiply it. I will use 1,000 to make 3,000. But you cannot take the 3,000 because you saw me I have 5. You get? Sitakubali. So mi nakuanga nikidefend vitu zangu.
Yeah.
And then juu mi watu wananionanga huyu jamaa anakaa softy softy, unajua?
Light skin.
So nadhani unaweza, hiyo light skin inawachanganyanga sana. So hizo ndio ufala na sitakangi watu wanibebe hivyo. Yeah.
Damn.
Yeah.
Okay. I guess sasa nime understand because hiyo ya kutupatia red sunflowers, that didn't make sense to me, but I understand.
Yeah. Now it makes sense.
I understand, like if someone did that to you, you'd feel sort of betrayed, and especially your story ya NTV, it's actually sad.
Exactly. Yeah. Yeah.
If I like kucheka sana, but your story is sad.
That's very sad.
It's especially for someone who's at that point an upcoming artist,
Yeah.
Yes, of course.
And imagine how much, remember hizo ukipiga total your resources zenye ulimwaga ndio uachieve hii project.
inaweza kudemoralize.
Then zile mapiza tumekula.
Because how much was the approximately hii video yenye ulimshutia, it was costing how much?
It was between 3,000 and 5,000.
USD.
Yes. What I spent out. You get?
Na hii
Na usikumbuke hapo sijamlipisha kutumia producer wangu. Juu director ni mimi namlipa, anaishi kwa nyumba yangu.
Unaget? Yeye si Mkenya.
Mm.
Nimemhost hapa akuja afanye hii project zote mpaka amalize kuedit. Equipments ni zangu nimebuy, na sijabuy hizi ati Canon sijui nini, nimebuy Helium red.
Mm. Mm.
Sawa? Card moja tu, SD card yake ni 300K.
Mm.
Nimebuy lens 6, nimebuy hizi vitu zote ndo tu achieve quality fulani.
Mm. Yes.
And then huyu msee anabeba ndogo.
Na bado kuna ile punch ya
Hii ndio.
Exactly, bado kuna ile punch na kuna ile mita yenye tulilipa huko ikaenda.
ile ya mapizza.
Alafu niambie nitakubali hiyo ufala?
O ile down payment ingine.
Exactly.
Oh, hizi zote sasa zilikuwa zinafanywa na huyo Jordan, sijui Jordan
Yes. Jordan Hoechlin.
Iza man. Mm.
Hoechlin.
Umeget sasa? Alafu
Oh, okay.
Mm.
niambie ni respect mtu kama huyo, nikienda wapi na respect yake, na hata respect yake iwezi nibaia soda.
Damn.
You get it?
I get it, man.
Yeah.
I guess hiyo ndio tunamalizia nayo 650.
Yeah.
Yeah.
Kuzitachukua miaka 650 ndio apate respect yako.
Yeah, 650. Yeah.
Damn, but still najua mko na beef na ye, but personally I'm looking
Beef hiyo ni ya forever hiyo. Hata nitaambia watoto wangu waendeleze.
Kwa will.
Nitaiweka.
Oh shit, yeah.
But the good thing, unajua mi napendaga, unajua saa kama sahii na feel fit kwa sababu ya nini?
Yeah.
Imagine hizo vitu zote zilifanyika na bado siku give up, nilipersevere na nikakuwa the person that I am today.
Mm. Mm.
Yeah, man.
Yeah, but huyu msee unajua mfanya nikaenda kwa page yake, huyu msee ni mkali, huyu sijui Jo anaitwa nani?
Jordan Hoechlin ni mdoma huyo.
Jordan Hoechlin. Huyu
Mm.
Man, ni mdeadly.
msee ni noma, Jonathan.
Ni mdeadly sana, ni msee mnoma sana.
So ushaidu kitu yote na yeye after hapo ma?
Mob nimedu na yeye project zake karibu mob sana, hata project yangu mostly kama hayuko hawezi travel come around.
Mm.
Concept zinakwaga zake na ananitumia nafanya na maproducer wenye wako hapa.
Mm.
Yeah. Ni mnoma sana story ya color na close-ups, alafu grading ya equipment.
Oh.
Mm.
Ni mnoma sana.
Yeah, 'cause nacheki
Mm.
Mnoma, ni mnoma sana.
Mm. But one thing I have to give it to you, you know how to invest in your own craft.
vitu zingine kali.
Yeah.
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 Okay.
Like even going ahead and buying all those equipments, believing, funding the
Yeah, unfortunately tulipoteza hizo equipment zote manze.
for real. How?
Ziliendagaje? I think umetuambia hiyo
Yeah,
Mm.
story kabla tuanze.
nilipoteza manze, nilipoteza equipments worth ya $150,000 US in a night.
Nini happen?
So nilikuwa na msee
Mm.
anaitwa O'Neil. So huyu msee alikuwa minder wa hizi equipment zetu. So tukapata job fulani ya DStv Zambia.
Yes.
So walikuwa wanalipa fiti, walikuwa wanalipa per month, wanalipa 20K. Na si juu ilikuwa kushoot madocumentary fulani huko za DStv.
USD.
So wanaenda tu na equipments, hawa si ndio wenye story, ndio wenye kuzioperate.
Mm. Yes.
So msee wangu tu ni ku make sure ako hapo na equipment ziko fiti, ana take care of them. Na end of the month namlipa do yake. Nilikuwa namlipa, nilimwambia nitamlipa 8K, mimi nibaki na 12K kama kampuni. So the first month walilipa 10K, wakasema 10K ingine wanatutumia. So kukakuwa na ka issue kidogo, sijui weather nini nini nini, wakapause for one month. Then wakasema project inarudi, lakini sasa wanaenda SA. So si wakaniuliza naonaje, warudi mtaa ama waendelee. Sasa mimi ni msapere manze, mimi nikaangalia hii ni biz, niendelee, endeleeni na shughuli.
Endeleeni.
Wase wakatoka huko wakaingia SA. Kufika SA the first week sijui nini ili happen, kukakuwa na hii issue ya xenophobic, ikakuwa hawawezi toka nje.
Yeah.
Mm. Kwere kwere.
Yes. After like another one week COVID ika happen, airports zikafungwa. Msee wangu communication ikakata. And that's it.
Umainda.
And that's it mpaka leo. Ikaisha hivyo. Story huyo msee sijui alienda wapi, equipment zangu zilienda.
Alikuwa Mkenya?
Alikuwa msee wa UG na alikuwa na demu yake ametoka Belgium.
Ah, alikucheza hao.
Ni hivyo. Walinicheza tu, lakini nilifuatilia nikajua tu ni huyu msee aliuza equipments na akaishia Thailand. Lakini tutakutana tu one day one time.
Yenyewe umekapitia.
Yeah man.
The plights of being light skinned, eh?
Yeah. So it is what it is.
Yes. So nacheki. Bado mnachezwa tu.
Ilinivunja moyo sana hiyo time kwa sababu imagine manze nimepoteza hizo equipment zote.
Wase wa familia wangu wengine walikuwa against me kubuy hizo kuinvest so much in music business. So nikasema tu ilikuwa ikue ikue.
Damn.
Damn.
Okay.
Yeah.
Yeah, so ni experience za miaka 650 jo.
650. Manze lens moja, hizo ma lens kwanza zinaniumaga juu hakuna msee alikuwa na lens kama hizo Kenya manze. Nilikuwa na lens zingine mwenda.
I think hiyo ndio part wa silent understanding, like kuna time ulizaiba kamera, uhepe na kamera na umeacha lens, na lens ni more expensive kushinda camera.
Expensive than the body, yes.
Then the camera, the body.
Yeah.
Wasana assume hiyo camera body ndio like iko more expensive.
Manze tulikuwa tunapiga ma video zingine hatari. Yeah, but it is what it is. We move on, yeah.
Yeah. But hey, buda jo, shukran for kutokea 650.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Najua like there was no other way to do it. Ilikuwa lazima tu ikuwe wewe. That's why nilikuhit up like kitambo. Hiyo time pia nilikuwa nafaa kwenda kwa Chinku, nakuwa nikikwambia.
Yeah. Yeah.
But flight ikakuwa cancelled. Alafu pia nakumbuka majuzi nikiulizwa what if hii robbery inge happen nikiwa China, because nilikuwa nafaa kuwa China hiyo time.
Wangekusafisha.
Singeweza kudo vitu mob zile
Yeah.
Cool.
niweza kudo saizi ku make sure.
Yes.
So everything I guess happens for a reason. But yes, imekuwa ni episode 650, 650.
Yeah. Na 50.
Yo ni buga.
Na tumekuwa na Mr. Yes, Mr.
Yeah. Best in the world, miaka 650 siku zote.
650 mwenyewe, si ndio? Yeah.
Yeah, man.
Na yeah, kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.